Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. We only know madhhab being something that you cannot go to a certain mosque, it's Shia. You cannot pray or do this one, is this one.
Islamu wakana madhehebu manne: Maliki, Shafi'i, Hanbali na Hanafia.
Dhehebu langu mi ni Muislamu na mtambua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama mtume wangu.
Au mashehe husema unafuata nini ya mtume kama vile inajulikana, lakini usiwafuate hao kama hao, kuna vile zingine ziko tofauti.
Ahlan wa sahlan wa marhaba. Tunawashukuru ndugu zetu walioko South C kwa maoni yao ambayo yanayotufungulia mazungumzo usiku wa leo. Ni nini madhehebu? Wakumbuka jana ama wiki iliyopita tulikuwa tukizungumzia kadhia mzima inahusiana na masala kama haya, na katika kugusia gusia Fadhilatul Ustadh aliashiria kunayo au kunalo jambo linalojulikana katika sheria kama almujtahid, wanazuoni waliofika katika daraja ya juu zaidi, ambayo madhehebu yao ni takriban 85 takriban, na akazungumzia kuna dhehebu linalohusiana na aqida, na ndio pale tulipata jina la Ahlu Sunna wal Jamaa, na vile vile tukapambana na madhehebu yanayohusika na fiqhi kama madhehebu ya kifiqihi. Ni mazungumzo yapi haya ambayo tulikuwa tunayaashiria? Na Fadhilatul Ustadh ndio mgeni wetu usiku wa leo, namkaribisha sana. Karibu sana Fadhilatul Ustadh.
Ahlan wa sahlan, marhaba.
Inshallah hauna neno.
Alhamdulillah.
Nafikiri kwa sababu ya wakati tutashikanisha mazungumzo yaliyopita wiki ya jana.
Marhaba. Marhaba.
Saidi, katika mazungumzo tulipozungumzia Ahlu Sunna wal Jamaa, kwanza tulisema ni sawadul a'dham, karibu 95% ni Ahli Sunna wal Jamaa, na wanazuoni ambao kwamba wamefika katika daraja ya al-ijtihad ni takriban wanazuoni 85 ama ni madhehebu 85.
Alhamdulillah. Naam.
Ni jambo gani ulikuwa unakusudia katika mazungumzo haya?
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala nabiyyihi Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudah wa ba'd.
Tafadhali.
Baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Alayhi salatu wassalam.
Tukisema maulama waliofikia daraja ya ijtihad ni 85, ni utafiti ambao kwamba umefuatiliwa na maulama wa sharia wakahesabu kutoka katika daraja ya masahaba kuja kwa tabiina na tabi'i tabi'in, walifika kiwango cha kuwa ni mujtahid mutlaq, kwa sababu hata zile daraja za ijtihadi zipo takriban 6, zinatofautiana.
Naam. Naam.
Kuna mwingine anajitahidi lakini ndani ya madhehebu, kuna mujtahid fatwa. Kwa hivyo yule aliyofikia daraja ya mujtahid mutlaq, mujtahid mutlaq ni kuwa anaweza kutoa hukumu yoyote ya kisheria, anaweza kufanya istimbati ya hukumu kutoka katika nusus, katika aya, katika hadithi, akaweza kutoa hukumu ya kisheria mule ndani, na masala yoyote hata kama ni mapya yakiletewa anaweza kufanya hilo. Waliofikia daraja hiyo ni watu 85 katika zama zile, watu 85.
Na tano, naam. Na tano, ndio.
Naam. Kwa hivyo kwa kuwa kila mtu akiwa amefika daraja hiyo ana mwendo wake anaoshika, weza kusema pia madhahib ni 85. Naam.
Ndio, ndio, ndio. Haya ni katika mtizamo wa Ahli Sunna wal Jamaa katika fiqhi, katika fiqhi.
Naam, tunazungumzia katika fikihi. Naam.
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 Saidi, nini ni jambo, ni nini madhehebu hasa?
Naam. Swali zuri. Daima alhukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi.
Faru'an an tasawuri, naam.
Takana mtu apate picha ya kitu kabla kukihukumia na kukizungumzia kiko ndani. Madhhab ni neno la Kiarabu latokana na neno dhahaba, yadhhabu, na dhahaba inakuja kwa maana zaidi ya moja. Mara nyingine inakuja kwa maana ya uhalisia na kitu kuwa ni cha juu, na ndio lipotoka neno la dhahabu hapo, na inakuja kwa maana ya asair, mwendo.
Dhahabu, naam. Ndio, ndio.
Naam, na ndio ilokusudiwa katika neno hili.
Katika neno hili.
Kwa hivyo ukisema madhhab ya mwanachuoni fulani, yani mwendo aloushika mwanachuoni fulani.
Mwanachuoni, naam.
Hii ni kiupande wa lugha. Kwa hivyo nikisema mimi madhhabi yangu ni madhhabi ya al-Imam Shafi'i radhiyallahu anhu, maana yake ni kuwa ule mwendo alioshika al-Imam Shafi'i, mimi naufuata mwendo huo huo katika sharia, katika fiqh.
Wa lugha, naam. Wa kisheria.
Ama tukija katika istilahi, madhhab Ni mfumo kamili wa ufahamu katika nasi za sharia.
Mhm. Mm.
Ni mfumo kamili wa ufahamu.
Mhm.
Kuna namna ambayo kwamba imewekewa misingi na yule mwanachuoni katika kuzifahamu zile nusus za sharia ambazo kwamba ni kitabu na sunna.
Mm. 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 Ndio.
Naam.
Hii ndio katika tafsiri ya madhhab.
Madhhab, naam.
Saidi, kama ulivyogusia, pengine tutaweza kupata tu baadhi ya madhehebu kadhaa. Wiki iliyopita tulitaja katika masala ya kifiqhi, tulitaja katika masala ya aqida, tukaeleza pengine atharia Ashaira wal Maturidia.
Naam. Naam.
Pengine tuangalie katika mlango wa kifiqhi kwa upana zaidi, pengine zaidi ya vile tunavyozoea sisi.
Naam. Mashaallah. Taban ilivyozoeleka, imezoeleka kusikika madhehebu manne: madhehebu ya Imam Abu Hanifa, madhehebu ya Imam Malik, madhehebu ya Imam Shafi na madhehebu ya Imam Ahmad ibn Hanbal.
Ndio. Mm. Naam.
Lakini madhahib ni nyingi.
Mhm.
Kuna madhehebu ya Layth ibn Saad, kuna madhehebu ya Imam Tabari, kuna madhehebu ya Sufyan ibn Uyayna, Al-Auza'i, Sufyan Thauri.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wote wale ambao kwamba wamefika daraja ya ijtihadi wanaweza kufika katika daraja kama hiyo.
Ndio, ndio. Mhm. Mm.
Bali na madhahib za Ahlus Sunna bado kuna madhahib zingine ambazo kwamba ni kama Jafaria kwa upande wa fiqh ya
Mm. Ambazo kwamba si za kisunna. Ila Imamu Jaafar.
Imam Jafar, kuna Zaidia upande wa Imam Zaid, kuna Dhahiria, kuna Ibadhia.
Mhm. Mhm.
Madhahib zipo nyingi katika fiqh.
Mhm. Mhm. Katika fiqh hizi.
Naam, lakini zile mashuhuri ndo zile nne ambazo kwamba ni madhehebu za madhhabi ya Imam Abu Hanifa na madhhabi ya Imam Malik na madhhabi ya Imam Shafi'i na madhhabi ya Imam Ahmad ibn Hanbal.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Nafikiri kinachotumika sana ulimwenguni ni makusudio ya madhehebu ya kifiqhi zaidi ama mm.
Naam. Tukisema mara nyingi madhehebu inakusudiwa ya kifikihi.
Mm-hmm. Ni katika fiqhi.
Naam.
Naam. Saidi, pengine swali ambalo litatufungulia majal kwa upana zaidi
Naam.
ni kuwa Qur'an ni maasum na sunna ya Bwana Mtume Muhammad vile vile ni maasuma, zimehifadhiwa.
Ndio.
Kwa nini madhehebu?
Naam.
Maanake madhehebu uliowataja ni watu, tunaweza kusema ni watu wa kawaida na wanaweza kufanya madhambi.
Ndio. Naam.
Kwa nini tujilazimishe na wao? Kwa nini isiwe tu ni Qur'ani na sunna za Bwana Mtume?
Wallahi swali zuri na limetatiza wengi kwa hakika.
Mm.
Yani kwa nini?
Mm.
Kwa nini Abu Hanifa? Kwa nini Shafi? Na tuna kitabu na sunna.
Naam.
Tuna kitabu na sunna.
Mm.
Kiufupi tunaweza kusema nini hukumu ya kufata madhehebu?
Mm. Mm.
Kwa nini tusende direct kwenye Al-Qur'an Al-Karim? Kwa nini tusende direct katika hadith ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Mm. Alayhi salatu wassalam.
Tukirudi tukisoma katika Al-Qur'an Al-Karim, tutapata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wale wenye elimu ikiwa hamujui.
Mm. In kuntum la ta'lamun. Mm.
Na kule kwengine, walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum.
Ndiyo, ndiyo. Mm. Wa ulil amr. Alladhina yastanbituna. Naam.
Lau wangeregesha masala ambayo kwamba wamekhtalifiana ndani yake kwa mtume na kwa ulil amr, maulama wanatuambia hapa wamekusudiwa na maulama kwa dalili ya maneno yaliyokuja baada yake, la alimahu alladhina yastanbitunahu minhu, wangelijua hilo swala hukumu yake na ufahamu wake wale ambao kwamba wanafanya istimbati, waliofika daraja ya kuweza kufanya istimbati, kutoa hukumu katika nasi za sheria.
Mm. Almujtahidun yastanbituna. Mm. Mm.
Kwa hivyo si kila mmoja aliyofika daraja ya kuweza kufika kufanya istimbati.
Ndiyo. Mm.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim anatuambia walau radduhu, wangerudisha.
Ndiyo, ndiyo. Mm.
Na maana unapokuwa na masala ambayo kwamba na khilafu ndani yake, watakana uregeshe kwa nani?
Ndiyo, ndiyo.
Kwa maulama.
Naam.
Naam. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ulizeni ikiwa hamujui, waulizeni wenye kujua ikiwa hamujui.
Mm.
Na sisi bila shaka kuna mengi ambayo kwamba hatuyajui.
Hatujue. Dhikra hapa mpendelewa ilmu, sio?
Kwa hivyo kwa amri, naam, ahla dhikri wenye elimu, naam, kwa sababu in kuntum la ta'lamun, ikiwa hamujui, ina maana ni wenye kujua wale.
Watu. Naam. Mm. La ta'lam. Mm. Nisba yake. Mm.
Kwa hivyo sisi masail nafikiri tumeashiria katika kipindi kilichopita kwa katika sharia tuna masala 1,184,000, si kidogo, ni idadi kubwa sana.
Naam. Naam. Mm. Ndio, ndio.
Masala 1,184,000.
Mm. Naam.
Hata yule anayedai kusema mimi nafuata kitabu na sunna, mlete umweke chini, mpe kalamu na karatasi, akutajie 100 tu na dalili zake, anaweza kushindwa.
Mm. Mm.
Sasa angalia milioni na laki na 84,000 sio masail kidogo.
Si masali kidogo, naam.
Na ukirudi katika nususi, aya za ahkam, aya zinazozungumzia ahkam na hadithi zinazozungumzia ahkam, idadi yake ni ndogo sana ukilinganisha na idadi ya masail.
Mhm. Mm. Naam.
Aya za ahkam katika Al-Quran Al-Karim 110 tu,
110.
110 peke yake. Hadithi za ahkam hazivuki 1200, wengine wanasema 900, yani iko kati ya 900 na 1200.
Mm.
Chukua ile maximum, chukua idadi ya juu, 1200 na 110, 1310.
Ndio. Mm.
Sasa idadi ya nususi ambazo kwamba watakikana wewe utoe masaili ya sharia 1,184,000 na 1310.
Mm. Mm.
Hebu niambie ni nani ambaye kwamba aweza kuja kutoa hukumu za masaili ya sharia, hukumu 1,184,000 katika idadi ndogo hiyo 1310?
Mm. Mm. Ya aya na hadithi.
Si mtu yeyote.
Mm.
Kwa hivyo kuna watu ambao kwamba wanafika daraja kama hiyo.
Mm.
Kwa hivyo inapokuwa mimi na wewe hatuna uwezo huo, Mwenyezi Mungu atuambia fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, rudini kwao.
Mm. Ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Mhm.
Kwa sababu mimi nikisema nitakwenda direct kwa Qur'ani, nitakwenda direct kwa hadithi, sawa, si mbaya, lakini je, nimefikia kiwango hicho ambacho kwamba chaniruhusu mimi kwenda kuchukua direct?
Mm. Mm. Kufika katika sehemu hii, naam.
Jambo la kwanza.
Mhm.
Jambo la pili, kama ulivyosema, Qur'ani ni maasum, hadithi ya Mtume ni maasum, lakini fahamu yangu mimi na wewe si maasum.
Ndio. Mhm. Mm.
Qur'ani imehifadhiwa, haiwezi kukosea.
Ndio, ndio.
Hadithi ambayo kwamba imethubutu kutoka kwa Mtume vile vile imehifadhiwa, lakini ufahamu wangu mimi na wewe haujahifadhiwa.
Mm. Imehifadhiwa, naam. Ndio.
Unaweza kuwa ufahamu wangu sawa na unaweza kuwa makosa.
Ndio, ndio.
Sasa mimi nikisema nitakwenda direct nichukue kutoka kwa Qur'ani, nichukue kutoka kwa hadithi, ina maana itakuwa nimechukua aya ama hadithi kwa ufahamu wa nani?
Ndio. Kwa ufahamu wangu mimi.
Wangu mimi.
Naam.
Swali ni kuwa ufahamu wangu na ufahamu wa Imam Shafi'i uko sawa?
Mm. Mm.
Ufahamu wangu na ufahamu wa Imam Ahmad ibn Hanbal utakuwa sawa? Bila shaka la, kwa sababu wale ni maulama wakubwa kielimu, walikuwa karibu na asru nubuwa, walikuwa karibu na zama za Mtume swalla salama, wako katika karne ambazo kwamba Mtume amezishuhudilia kwa ubora, khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum.
Mm. Alqurun almufaddala. Naam. Kwa ubora, naam. Mm.
Kwa hivyo kwa nusus za ayat ni kuwa asiyejua atakikana arudi kwa nani?
Mm. Arudi. Ndio, ndio.
Anayejua.
Mm.
Ndipo pale sasa ukaona umma wakawa wanarudi kwa wale wanaojua, ili wasikosee, wafuate wale ambao kwamba wanajua.
Wanaojua.
Naam.
Kwa hivyo hii ndio moja katika kwa nini tufuate madhehebu.
Kwa nini tufuate madhehebu?
Je, ni lazima yani kwa Muislamu afate dhehebu ama mimi? Maanake moja katika ndugu zetu nafikiri umemuona anasema mimi dhehebu langu ni Muislamu, nakiri kwa moyo kwa Mungu ni mmoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wangu, wa khalas, natosheka natosheka na hilo. Sasa ni lazima mtu afate dhehebu?
Naam.
Ni wakati gani pengine analazimika, wakati gani halazimiki mtu?
Naam. Dini yake ni Uislamu, sio dhehebu.
Naam, sio dhehebu.
Dini yake ni Uislamu, na dini yetu sote sisi Waislamu, walillahi alhamd.
Naam, Uislamu. Naam. Mm.
Mwenyezi Mungu atuthibitishe katika imani, atufishe katika Uislamu.
Mm-hmm. Ya Rab.
Kadhia haipo hapo, ni kuwa sasa kutakuja masala ya kisheria, lazima atarudi kwenda kuuliza kwa wenye kujua.
Ndio, ndio. Mm.
Manake kesho mtu huyo huyo kukitokea husma kati yake na mke wake kwa mfano, ikatoka talaka, bado atarudi kwa nani? Kwa shekhe, aende kwa kadhi, ambaye mimi nilitoa talaka lakini nilitoa nikiwa na hasira.
Kwa kadhi. Naam.
Je, imepita ama haikupita?
Mm.
Kama wewe mwenyewe wajua, kwa nini unaenda kuuliza?
Mm.
Shona. Mpaka kutoka kwenda kuuliza ina maana hujui.
Mm.
Katika sharia ikiwa wajua, hutakikani kufata dhehebu lolote, ni wajibu wa mwenyewe ujifanyie.
Mm. Ndio, ndio. Ufanye mwenyewe.
Lakini maadamu hujui ni lazima, kwa sababu ni amri Mwenyezi Mungu ameitoa, fasalu.
Ndio. Mm.
Fasalu ni amri, waulizeni. Kwa hivyo maadamu hujui ni lazima kufuata yule anayejua,
Mm. Kwa hivyo hapo ulazima ni mtu ambaye kwamba anajua masail ni 1,184,000.
ambaye anajua ajifanyie.
Huyo ndio yule anayejua, hafai kufuata mtu, atakalidi mwenyewe, hana kukalidi yeye.
Naam, hafai kufuata mtu, hana kukalid, yeye mwenyewe anajitolea.
Ndio, ndio, ndio. Mm.
Lakini kama hujui utafata, huna budi.
Ikiwa manake masala haya ustadhi ni mageni kusema la kweli, ni wachache wanaojua kama masala ya dini Hii 1,184,000 ni wachache.
Naam. Wala ni research zafanywa zikafuatiliwa yakahesabiwa mambo ni wachache kweli, lakini masomo ambayo kwamba hufuatiliwa yakafanywa. Naam.
Kwa hivyo mtu lazima afate dhehebu ikiwa hajafika katika daraja ya ijtihad.
Ikiwa hajafika daraja ya jitihadi, na ndio naona maulama wote waliotangulia, kwa mfano Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, madhehebu yake madhehebu ya Imam Ahmad Ibn Hanbal, wala hakuacha madhehebu mpaka kufariki kwake.
Imam Ahmad bin Hanbal na Ndio, ndio, ndio.
Mwangalia Imam An-Nawawi, pamoja jalalatu qadrihi wa ilmihi, pamoja na ukubwa wa cheo chake na elimu yake, lakini fil akhir yuko chini ya madhehebu ya Imam Shafi'i.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hivyo aima wakubwa wakubwa, Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani ambaye kwamba ni al-Hafidh, kitajwa Amirul Mu'minin fi al-Hadith, lakini mwisho madhehebu yake ni madhehebu ya Al-Imam Shafi'i.
Ibn Hajar. Naam. Shafi'i.
Kwa hivyo maulama wakubwa wakubwa walikuwa chini ya maulama wakifuata madhehebu.
Saidi, umetaja katika ijtihad kuna sampuli mbili. Kuna al-mujtahid mutlaq ambaye ndio pengine kina al-Imamu Shafi'i, na kuna ule ni al-mujtahid katika dhehebu lake mwenyewe. Lakini swali hili tutakuja kulisherehesha baada ya mapumziko mafupi.
Marhaba.
Ndugu mpenzi mtazamaji, uko pamoja na sisi katika kipindi chako Miangaza ya Fatwa, ikiwa usiku wa leo tunazungumzia madhehebu katika sheria ya Kiislamu. Nafahamu kwa wale ambao kwamba wako katika umri wangu si jambo geni, lakini kwa wale wameamkia katika ulimwengu ambao ni ulimwengu wa utandawazi, kila mmoja amekuwa na haki ya kuzungumza. Bila shaka amepewa habari moja au mbili kuonyesha kuwa kufuata dhehebu sio sawa, na katika kipindi hicho tutaweza kukuonyesha ni njia gani sahihi ya kuweza kuchukua. Tunachukua mapumziko mafupi, na baada ya dakika zisizokuwa nyingi tutakuwa pamoja na wewe. Tunaokuomba usibanduke wala usibonyeze kidude, endelea kuwa nasi. Bismillah wassalatan wassalaman ala almustafa fi mabda'i kulli amrin wa muntaha. Ndugu mpenzi mtazamaji, tunakukaribisha katika awamu yetu ya pili, ikiwa mazungumzo yetu usiku wa leo tunazungumzia madhehebu katika sheria ya Kiislamu. Tumeelewa katika madhehebu ni mwenendo wa mwanachuoni mkubwa ambaye ameweza kumiliki ufahamu wa kutoa masala zaidi ya 1,184,000. Haya ndo katika masala ambayo kwamba yamefanyiwa utafiti na wanazuoni waliokubalika. Kwa hivyo miongoni mwao ni wanazuoni ambao sisi mpaka leo tunajigamba na tuwafuata nyayo zao. Pengine katika maswali ambayo tuko naye Fadilat al-Ustadh hapa ni nini hukumu ya kufuata hasa, pengine tukisherehesha kidogo. Sisi tuwafuata dhehebu fulani na tumeeleza ikiwa wewe umefika katika mustawa huo, yalla wewe yafutu unayoyataka.
Naam.
Lakini hukumu ya mtu kufuata, maanake kuna mtu anaambiwa unafuataje, anayefuata ni ng'ombe ama mbuzi au pengine punda wasiokuwa na akili. Wewe una akili timamu, akili yatosha tu kwa kufuata ama?
Bismillah, alhamdulillah, sallallahu alaihi wasallam ala nabihi Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahu wa ba'd.
Naam.
Sayyidina Ali alikuwa akisema mambo ingekuwa ni kwa akili, zile hofu zingefutwa chini, si juu, kwa sababu zachafuka chini, hazichafuki juu.
Naam. Naam, naam. Aha. Aha.
Dini naam, wala haimaanishi kuwa akili haitakikani katika dini. Akili ina sehemu yake ya juu na daraja yake katika sharia, lakini katika masaili ya sharia tuliashiria katika kipindi kilichopita kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyoturithisha Qur'ani na Sunna, vile vile ameturithisha ufahamu katika kuzifahamu zile nususi, manhaj, mfumo wa kufahamu zile nasi, ndipo ilipotoka baada ya ilmu ya usulul fiqh, ile ule mfumo wa kufahamu zile nasi, hapa ndipo panapotakikana.
Ndio. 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 Ndio, ndio.
Sasa maulama wanapokuja kukhtalifiana, huwa ni kukhtalifiana ule ufahamu. Naam. Kwa hivyo madamu huna kama ingekuwa kufuata ni kama kufuata kama mnyama anavyofuata, aliyadhu billah, Mwenyezi Mungu akisingetuambia fasalu ahla dhikri.
Ahla dhikri, naam.
Naam. Na kufuata mnyama huwezi kufanisha na kufuata mwanachuoni, kufuata mtu ambaye kwamba ana ilmu, kufuata mtu mcha Mungu, huwezi kufananisha na kufuata kwa mnyama, waliyadhu billah.
Ndio.
Kwa hivyo ni maneno mara nyingine yanakuwa yako karibu zaidi na ukosefu wa adabu, hayako kielimu.
Naam.
Naam. Maulama Wametofautiana katika fahamu zao, fahamu ziko sawa.
Naam.
Mtume ametuambia man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, Mwenyezi Mungu akimtakia mja wake khairi humpa fahamu katika dini.
Yufaqihu fi din. Naam.
Kwa hivyo maadamu ni fahamu katika dini, fahamu za tofautiana. Fahamu aliopewa Imam Shafi siwezi kuilinganisha na fahamu yangu, fahamu za tofautiana. Kwa hivyo kwa kule kufahamiana kufahamu ndipo kakhtalifiana, na pengine haya masala pengine katika siku za usoni itahitaji kipindi kizima, ni zipi sababu zilizopelekea maulama kukhtalifiana na ikhtilafu kati yao.
Ndio, ndio.
Je, ilirithisha chuki ama ilirithisha mahaba?
Ndio, ndio.
Ilitoa picha gani? Hii nayo inahitajia kipindi kizima.
Kipindi kizima.
Kwa hivyo maulama katika kufahamu, unaweza kupata aya moja, lakini Al-Imam Abu Hanifa akawa na ufahamu wake tofauti na Al-Imam Malik, tofauti na Imam Shafi, tofauti na Imam Ahmad.
Tofauti.
Nipige mfano mmoja wa haraka.
Ndio.
Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambia masahaba zake, la yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraidha, asiswali mmoja wenu alasiri mpaka wapi?
Alayhi salatu wassalam.
Kwa Banu Quraidha.
Bani Quraidha.
Wakatoka masahaba, wakifika njiani alasiri na kwenda kutoka, wakagawanyika. Nusu wakasema lazima tuswali, nusu ya pili akamwambia hatujafika kwa Banu Quraidha, Mtume ametuambia lazima tufike kwa Banu Quraidha ndio tuswali alasiri.
Tufike kule na.
Wale nusu ya kwanza akasema la, Mwenyezi Mungu amesema inna salata kanat ala almu'minina kitaba mawquta, swala ni faradhi yenye wakati
Kanat ala almu'minina kitaba mawquta. Naam. Asili inaondoka sasa.
na alasiri enda kutoka na hatutawahi kule, tukifika itakuwa ishatoka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema asiswali mmoja wenu alasiri mpaka kwa Banu Quraidha, amekusudia kufanya haraka, hakukusudia tutoe swala nje wakati.
Ndio, ndio.
Ushaona? Sasa ushaona wametofautiana tayari masahaba, nusu wamefahamu hivi na nusu wamefahamu vile.
Umefahamu vingine na.
Nusu wamefahamu kuwa Mtume amekusudia tufanye haraka, nusu nyingine wamefahamu dhahir ile ile picha iliyoko nje kuwa hakuna kuswali mpaka kwa Banu Quraidha.
Banu Quraidha.
Swali ni kuwa maneno ni mawili tofauti ama ni yale yale?
Neno ni moja, ufahamu.
Hadithi ni ile ile, lakini ufahamu katofautiana. Maneno ni yale yale Mtume, waliofahamu nani? Masahaba, hata si maimamu waliokuja baadaye ni masahaba, lakini wakawa na ufahamu tofauti katika maneno yale yale.
Ni wale wale masahaba. Naam.
Kwa hivyo inaweza kuwa hadithi moja ya Mtume, inaweza kuwa ni aya moja katika Al-Quran Karim, lakini maulama wakatofautiana kauli mbili, tatu mpaka nne ama hata zaidi katika aya hiyo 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 moja.
Naam.
Kwa hivyo naposema mimi namfuata Al-Imam Shafi'i ni kuwa nafuata ufahamu wake katika kitabu na sunna, na hii ili iondoke ile kasumba ya kuwa bana nyinyi hamufuati Qur'ani, hamufuati hadithi, mwafuata watu.
Ndio, ndio. Na sunna, naam.
Hakuna kitu kama hicho.
Ndio, ndio.
Ukisema sisi nahnu nattabi'u dalil, kwa mfano sisi tufuata dalili, mtu sijigamba hivyo. Sisi tufuata dalili, tufuata Qur'ani na sunna, na sisi tufuata nini?
Ndio, ndio.
Hata sisi tufuata dalili, na kila mmoja afuata dalili. Kullu yadda'i waslan bilaila, kila mmoja anafuata dalili.
Naam.
Na ukisema sisi kitabu na sunna, hata sisi pia kitabu na sunna, wala hatutaki badali.
Naam.
Na hili tulisema kila siku, sisi pia ni kitabu na sunna, wala hatutaki badali ya kitabu na sunna.
Ndio, ndio. Na sunna.
Swali linakuja, kitabu na sunna kwa ufahamu wa nani?
Wa nani?
Sawa, wewe unaponiambia kitabu na sunna kisha unanipa ufahamu wako, unataka nifate ufahamu wako, na mimi sitaki ufahamu wako, mimi nataka ufahamu wa mabwana waliotangulia.
Ndio, ndio. Wasalafu na salih, ndio.
Ufahamu wako huwezi kuwa sawa na wao, ushaona? Kwa hivyo ufahamu siku zote si maasum. Tunarudia kusema hili, kitabu na sunna ni maasum, zimehifadhiwa, lakini ufahamu wa mtu sasa, hapa ndo tatizo linakuja.
Ndio.
Mtu anakwambia, ukimkhalifu kwa mfano, akwambia umemkhalifu Mungu na mtume wewe. Shekhe, sijamkhalifu Mungu na mtume, na ukhalifu wewe.
Nimefahamu yako sikukubaliana nayo.
Nimekhalifu ufahamu wako katika maneno ya Mungu, ufahamu wako katika maneno ya mtume, sijamkhalifu Mungu na mtume.
Na Mtume alayhi salatu.
Sasa ikiwa kila atakaye ni khalifu katika ufahamu atakuwa amemkhalifu Mungu na mtume, itakuwa tumetoa watu wote sasa katika dini.
Ndio. Katika dini, naam.
Kwa hivyo mimi nikikhtalifiana na wewe, nimekhtalifiana na ufahamu wako katika maneno ya Mungu, ufahamu wako katika maneno ya mtume. Lakini hayo hayo maneno ya Mungu na maneno ya mtume, mimi nina ufahamu wangu tofauti, si wangu mimi mwenyewe, ni ufahamu ni uliouchukua kutoka kwa al-Imam Ash-Shafi'i ama imamu yote katika maima waliotangulia.
Nimeuchukua kwa mabano makubwa. Naam. Saidi, katika mazungumzo ambayo umeyataja, hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, azungumza katika mazungumzo hayo, pengine ukinikumbusha hadithi umeitaja hapo awali,
Naam, la yusallianna ahadukum al-asr,
kuna hadithi ya kwanza umeitaja, inshallah ni katika mazungumzo haya haya tu, lakini inshallah ikija tutakumbushana.
kuhusu Marhaba.
Kuna kauli wanazungumza wanazuoni hawa wa madhehebu, anasema idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, hadithi ikiswihi ndio madhehebu yangu.
Naam. Naam. Ndio.
Na katika maneno mengine, maneno yangu yapigeni na ukuta, shikeni hadithi. Haya maneno tutayafahamu vipi sisi? Je, ndio leo unakuja kuona kuna baadhi wanakuambia mimi nakutajia qala Allahu, wewe unanitajia qala Shafi'i.
Naam.
Haya maneno yanakwenda katika mazungumzo kama haya. Tutafahamu vipi maneno kama haya Said?
Naam. Ukiniambia qala Allahu bado narudi pale pale, umeniambia qala Allahu kwa ufahamu wako.
Ndio.
Na hiyo qala Allahu Imam Shafi haijua na amehifadhi kutoka akiwa na miaka 6, sio kwa haijui, lakini ufahamu wake ulikuwa ni tofauti na ufahamu wako.
Ndio, ndio, ndio. No, naam.
Tunarudi pale pale. Naam, maimamu akisema idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, na hili limethubutu takriban kwa wote maimamu wote wanne. Al-Imam Abu Hanifa amelisema, Al-Imam Malik, Al-Imam Shafi'i, Al-Imam Shafi'i na Al-Imam Ahmad ibn Hanbal, wote wamesema idha sahha alhadithu, ikisihi hadithi fahuwa madhhabi, ndio madhhabu yangu.
Naam. Naam.
Na hayo ni sote tuyasema, sio peke yao.
Ndio, ndio.
Ikisihi hadithi ndio madhehebu yangu, ikisihi hadithi ndio madhehebu yangu. Lakini nini maana ya maneno haya? Si kila mmoja atayafasiri. Ndio unamwona Al-Imam Subki atunga kitabu kizima, kitabu bayanu qawli al-Muttalibi idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi.
Kizima. Fahuwa madhhabi.
Kitabu kizima anaeleza maana ya haya maneno. Sisi tunataka kuyafasiri kwa jumla mbili, kwa namna inavyolingana na fahamu zetu na akili zetu ama matakwa yetu.
Ndio.
Naam, jambo la kwanza, maneno haya Imam Abu Hanifa alipotamka hakumwambia mtu yote ami njiani, aliyetamka kumwambia Abu Yusuf, mwanafunzi wake mkubwa.
Ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio.
Alipotamka Imam Malik alimwambia mwanafunzi wake Ibn Qasim, mwanafunzi wake mkubwa.
Katika wanafunzi wakubwa.
Alipotamka Imam Shafi alimwambia mwanafunzi wake Al-Buwaiti.
Alimamu
Alipotamka Imam Ahmad alimwambia mwanafunzi wake na mwanawe Abdullah ibn Ahmad. Shona. Kwa hivyo maneno walipotamka wameelekeza kwa wanafunzi wao wakubwa, ni kwa wao wanaweza kuyafahamu, si mtu yoyote anaweza kuyafahamu maneno kama hayo.
Ambao kwamba ndio.
Na ukiniambia kwa bana hadithi imesihi, wewe unaenda kinyume, pengine kuna na hadithi nyingine pia imesihi ambayo kwamba mimi ndo naifuata.
Wewe haukuijua. Naam.
Sasa wewe unataka kushika hii utaki ile nyingine. Na maulama wanatuambia kama tulivyotaja katika kipindi kilichopita, i'malu dalilaini aula min ta'tili ahadihima, kufanya kazi dalili mbili ni bora kuliko kuiacha moja.
Naam. Au la.
Sasa wewe unataka kushika hii moja tu, ile nyingine uikatae, na pengine imesihi lakini ukimbie kuidhoofisha kwa sababu ya pingana na rai yako. Kwa hivyo ukiniambia idha sahha alhadithu, saha hiyo kwako, na mimi kwangu kuna nyingine saha imesihi. Kwa hivyo bado mimi nafuata hadithi, sijatoka katika hadithi.
Umesihi, naam. Katika mizani. Naam.
Tofauti ni kuwa mimi na wewe, tofauti iliyoko kati yetu ni kuwa jambo la kwanza, wewe umechukua ufahamu wako katika hadithi, mimi nimechukua ufahamu wa mwanachuoni aliyetangulia. Jambo la pili, wewe umechukua hadithi ile unayoitaka ukasimama nayo, mimi nimefanya aljamu bainal ad-dalilaini, nimezichukua zote mbili nikaziweka pamoja, nikaja nikatoa.
Dalilain.
Na huu ni mlango mzima katika ilmu ya usulul fiqh.
Usul al-fiqh.
Naam, katika aljamu baina al-adilla, mlango mzima unasoma vipi mtu utajumuisha kati ya madalili.
Naam.
Saa nyingine zinaweza kuja dalili mbili tofauti. Kwa mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man massa dhakarahu falyatawadda, atakayegusa tupu yake atawadhe. Iko wazi kabisa hadithi. Ukirudi katika hadithi nyingine, Mtume anaulizwa ma balu rajul yamassu dhakarahu, vipi mtu ya Rasulullah ambaye kwamba anagusa uchi wake? Mtume amwambia nahu bid'atun mink, ni nofu la nyama tu, sehemu katika mwili wako.
Ni sehemu yake.
Sasa ina maana haivunji udhu kwa mujibu wa hadithi ya pili, na zote ni hadithi na zote zimesihi, lakini mimi nishike ipi niwache ipi?
Naam. Naam.
Ukisema utashika moja uache nyingine, utakuwa umebagua maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Alayhi salatu wassalam.
Kwa hivyo inabidi ufanye aljamu baina aladilla, ujumuishe kati ya zile dalili ndio uweze kutoka na hukumu moja ambayo kwamba imekusanya dalili zote.
Bina. Naam. Ndio.
Kwa hivyo ufahamu, turudi pale pale, mtu akikhtalifiana na wewe amekhtalifiana na ufahamu wako katika dalili, hakukhtalifiana na dalili, hata yeye bado anafuata dalili.
Nakumbuka katika mazungumzo fulani yanayochukuana na mazungumzo haya, msomi alimwona imamu ama shekhe ametoa hadithi, yeye haijui.
Naam.
Sasa yeye hakuuliza hadithi imetoka wapi, alikanusha tu, bana mazungumzo nasema hakuna.
Ndio.
Muuliza kwa nini? Kwa sababu sijasoma hiyo hadithi. Akamuuliza, wajua hadithi zote za Mtume Muhammad? Akasema la. Unajua kiasi gani? Thuluthi mbili? Anasema la. Nusu, yani kidogo nusu naweza kusema. Sasa katika nusu iliyobakia ambao wewe hujahifadhi, tafuta hiyo hadithi katika nusu iliyobakia.
Iko huko.
Pengine adabu, na nafikiri pengine tukija kuzungumzia katika halaka itakayofuatia au kipindi kitakachofuatia tutaangalia ikhtilaf ama adabu al-ikhtilaf.
Inshallah.
Unapopambana na mtu unataka kumuuliza masala, adabu ipi ya kumuuliza? Pengine mimi sikusoma, mimi nasoma madhehebu yangu kando.
Ndio.
Kitu kizuri kilichonifurahisha tulipokuwa tumekwenda kutembea Azhar, katika ule msikiti uliokuwa katika wanaita nini ule mtaa Madinatul Buuth, ule imamu kila siku analetwa imamu wa dhehebu fulani, na anasema kwa leo mimi nitawasalisha swala ya alfajiri kwa madhehebu ya al-Imamu Malik na nitatumia qiraa cha msomaji fulani wa hakadha. Kwa hivyo wengi waliona ni geni kwao, lakini ilikuwa ni mahala pa kusoma vizuri. Lakini sasa lilasaf mtu amekwenda amesoma tu dhehebu fulani peke yake, dhehebu zingine hazijui, akija aanza kuzikorofisha na nini. Pengine adabu nzuri ya kuuliza swali kama hili Saidi.
Naam, hilo ni tatizo kwa hakika kama unavyoashiria. Walillahi alhamd, Mwenyezi Mungu awarahamu ama awape umri na afya mashekhe zetu ambao kwamba wametusomesha masail mbalimbali katika ilmu ya sheria.
Naam. Naam. Naam, biidhnillahi taala.
Naam, ambao kwamba wametusomesha madhahibu, hawakutusomesha dhehebu moja wala mawili wala matatu, wametupa akwali za madhahib nyingi.
Ndio.
Shaona, tukasomeshwa somo laitwa fiqh muqaran. Si rahisi mtu, si yoyote anayesoma somo kama hilo, hasa ukienda katika sehemu ambayo kwamba watu wamefungika na dhehebu moja.
Naam.
Shaona, lile lilitupanua mabongo, tukajua kuwa kuna dhehebu fulani kauli yao ni tofauti na dhehebu letu, lakini na bado na dalili na wana hujja ambayo kwamba ni nzito.
Ni kitu fulani. Ona dalili na.
Shaona, kwa hivyo ukatambua kuwa kila dhehebu lina dalili, halisemi kitu kutoka katika kichwa chao.
Kichwani.
Tukatambua kuwa madhehebu yote yanarudi katika kitabu na sunna, umetofautiana katika ufahamu. Hii ilitusaidia sana ile tanawu. Shaona, lakini tatizo linakuja ni kuwa mtu umetoka kwa mfano umekwenda kusoma West Africa kwa mfano, ukapata kule madhehebu ya Imam Malik, unatoka nayo madhehebu ya Imam Malik West Africa, unakuja kwetu Kenya, wataka kuyafanyia kazi madhehebu yale na unatangaza ndio haki, haya yaliyoko huku ni batil.
Ndio. Ndio. Lazima yani. Ni batila.
Hii ni kuleta fujo. Shona, hii ni kuja kuvuruga. Yani huku tayari wana madhhabu ambayo kwamba watumia, ushakuja ushagawanya, ushasababisha fitna. Ama anatoka mwingine anakwenda nchi fulani kusoma madhehebu iliyoko kule ni madhehebu ya Imam Ahmad ibn Hanbal, hayo tu ndio alofundishwa, anarudi nayo hapa, anakuja anayaleta na analazimisha kila mmoja atakafuate yeye kuwa hii ndio madhehebu ya sawa.
Ndio.
Ama ile fitna ambayo kwamba umesema ya la madhhabia ambayo kwamba ni faudha, ni fujo ile ambalo kwamba limeingia katika jamii zetu.
Ndio.
Mtu anakuja anakwambia hakuna madhehebu, ufate hii aya sema hivi, ufate hadithi. Ukimuuliza huo ufahamu umeutoa wapi? Sasa shekhe fulani ametaja katika kitabu chake. Wewe unaambia mimi nisifuate Shafi kwenye kitabu chake, wewe mtajia shekhe wa zama zetu.
Unanitajia shekhe fulani.
Shaona tatizo nini? Tofauti kati yangu mimi na wewe? Tofauti ni kuwa mimi nimeegemea kwa wanachuoni wa salaf, wewe umeegemea kwa mwanachuoni wa sasa.
Kwa al-Imam Shafi.
Na ni urongo mtu aweze kukwambia mimi nafuata kitabu, mimi nafuata sunna.
Wa khalaf.
Si kweli. Kitabu ni wewe mwenyewe direct kwenye Qur'ani, lakini unamnukuu shekhe. Shekhe fulani amesema kuwa katika hadithi hii twapata faida fulani na kumetoka hukumu fulani.
Biriwayati Hafs an Asim.
Unaposema hivyo tayari umemnukuu shekhe lako, tayari ndo madhehebu yako hayo.
Ndio madhehebu ya.
Sasa ona fujo lilokuja, imekuwa madhehebu maelfu kwa maelfu, kila mmoja na dhehebu lake, si ala madhhabia.
Madhehebu
Sasa kila mmoja ule ufahamu wake ndo dhehebu. Sasa madhehebu badala ya kuwa 4 yankuwa milioni 4.
mwalimu wake na nani? Saidi, katika mazungumzo hayo hayo, ni nini tofauti kati ya kufuata dhehebu na imamu wa dhehebu?
Naam. Naam, masala mazuri sana. Naposema mimi madhhabu yangu ni ya al-Imam Shafi'i, haimaanishi kuwa mimi namfuata mtu mmoja.
Ile Imamu Shafi, naam.
Ili ni swala nyeti na muhimu latakana liwekwe wazi.
Natakana liwe wazi na
Unaona? Lazima tutofautishe kati ya madhhab na imamul madhhab. Lazima tutofautishe kati ya madhhab na imamul madhhab. Kuna dhehebu na kuna imamu wa dhehebu. Nikimtaja Abu Hanifa ni imamu wa dhehebu.
Imamu al-madhhab.
Nikimtaja Malik ni imamu wa dhehebu.
Naam.
Imam Shafi, Imam Malik, Imam Ahmad, wote hao ni maimamu wa madhehebu. Lakini madhhab ni majuhudi ya malaki ya maulamaa walioifanya kwa kupitia miaka isiyopungua 1000. Narudia tena, ni majuhudi.
Majuhudi ya
Unaona, watu wamefanya kazi, kumetungwa vitabu takriban kila madhehebu yana maulama wasiopungua 50,000
ametumikia katika dhehebu moja na kutumikia.
katika kila dhehebu. Leo wataka mamlaki ya maulama tuwatupe kando, tuje tukusikize wewe rai zako mtu wa sasa. Watu wametumikia dini, wakashughulisha vichwa vyao, wakafanya istimbati, wakatoa ahkam katika sharia, wakatuja.
Ndio.
Leo tukizungumzia madhhab ya Imam Shafi, si kitu kile kile alichokiacha Imam Shafi tu kimenifikia, kimeshughulikiwa.
Kimefunguliwa.
Yani Imam Shafi ametunga kwa mfano Al-Umm, sawa, hakubakia pale pale. Wanafunzi wake wakaja sasa Al-Muzani, Al-Buwaiti, Al-Rabi, wakaja wale wakafanya vitabu, tukapata Mukhtasar Al-Muzani. Wakaja baada yake maulama ambao kwamba wanaojulikana kama ni ashabul wujuh, wakafanya kazi, kina Al-Imam Al-Juwaini, kina Sahl ibn Sa'd As-Sal'uki, kuna Al-Imam Al-Isfirayini, maimamu wakubwa wakubwa, Abdul Malik Al-Juwaini, Imam Al-Haramain akatunga Nihayatul Matlab.
Ndio, ndio.
Anakuja kwa vile ni kikubwa Nihayatul Matlab, anakuja Imam Ghazali anakifupisha, anafanya Alwajiz, Albasit.
Naam, naam.
Anakuja baada yake sasa kina Shirazi anafanya Muhadhab, anakuja sijui al-Imam An-Nawawi anafanya Al-Majmu' Sharh Al-Muhadhab, wanakuja baadaye Imam Nawawi anatufanyia Minhaji, wanakuja wengine baadaye wanatushereheshia Minhaji, Al-Khatib Sharbini anatufanyia Tuhfa Mughni Al-Muhtaj, anakuja Ibn Hajar Al-Asqalani anatufanyia Tuhfat Al-Muhtaj, anakuja al-Imam Ar-Ramli anatufanyia Nihayatul Muhtaj. Yani amal hapo tuzungumzia madhehebu moja tu na hatujataja hata robo ya robo ya vitabu vya madhhab.
Vyote ni vitabu vinaotumikia madhhab. Naam, naam.
Shona, hii kazi yote iliyofanywa kwa muda wa miaka isiyopungua 1000, majuhudi yote tuyatupe pipani, kwa sababu nkuja mtu ataka tufuate rai yake.
Subhanallah, subhanallah.
Kwa hivyo tukisema madhhab si mtu, majuhudi ya wanazuoni maelfu kwa maelfu kwa muda wa miaka mingi.
Naam, tunamaanisha majuhudi ya wanazuoni wakubwa wa... Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Naam, na inaweza kuwa ni madhhab ikawa ni kinyume na kauli ya imam mwenyewe.
Karne 10.
Hapa nisikize kwa makini.
Ndio, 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 ndio.
Inaweza kuwa kauli ni mu'tamad, inategemewa katika madhhabu ya Imam Shafi, kinyume na yeye mwenyewe Imam Shafi, ili kuonesha kuwa hafatwi mtu kwa fatwa manhaji, ni madrasa ile kamili imewekwa.
Manhaji ilivyo.
Ushaona, anaweza kuja mwanachuoni katika madhhab akawa na ikhtiyarati zake.
Ndio.
Kwa mfano Imam Nawawi ana ikhtiyarati zake, pamoja kwa yeye ni Shafi'i, lakini kuna baadhi ya masail yeye anaona usawa ni hivi na baki ni ikhtiyarati zake.
Ni Shafi'i. Ni hivyo na ni ikhtiyarati zake.
Ushaona?
Naam.
Kwa hivyo madhhab ni majuhudi, ni madrasa iliyoshughulikiwa kwa miaka mingi na maulama wengi, si mtu mmoja.
Si mtu mmoja.
Naam.
Saidi, katika mazungumzo hayo nafikiri yatakuwa yanawahusu sana wasomi, ikhtiyarat za al-Imam an-Nawawi.
Naam. Naam.
Kuna na kauli pia utampata mwanachuoni katika dhehebu hilo hilo. Si tumezoea katika Shafi'i, lakini taban ni mustalah yatumika katika madhehebu mengine. Anazungumza masala, anatoa masala, kisha baadaye anakuambia alqaul arrajih, neno ambalo kwamba limekwea la juu, ambalo kwamba lina nguvu zaidi katika masala haya ni kadha kadha kadha.
Naam.
Na haya pia tutayafahamu vipi Saidi?
Naam, swali zuri na ni maneno ambayo kwamba yameenea sana hasa katika zama zetu.
Ndio, ndio.
Kila unayemsikia utasikia alqaulu rajih, alqaulu rajih, yani kauli ambayo kwamba ndio ya sawa iliyopitishwa.
Alqaul arrajih.
Swali ni kuwa rajih kwa nani?
Ndio.
Sawa, nimesema alqaulu rajih, sawa, hii ndio kauli ya sawa.
Ndio, ndio.
Sawa kwa nani?
Kwa nani?
Ndio swali. Ukisema kauli rajih ni maana sawa kwako wewe, na si lazima ikiwa sawa kwako iwe sawa kwa kila mtu.
Lazima.
Hapa lazima tuwe makini.
Tuwe makini nao.
Nikisema mimi alqaulu rajih ni rajih kwa nani? Hii ndo kauli ya sawa. Sawa kwa nani?
Mimi ndo ninaitilia nguvu yani.
Mimi ndo naona sawa, na haina maana ikiwa ni sawa kwangu iwe sawa kwako, si lazima.
Lazima iwe sawa kwa mwingine. Ndio, ndio.
Ushaona? Na ikiwa kila unachokisema kitakuwa ni sawa, basi wewe ni mtumi, hukosei, ni maasum.
Nimekupata.
Hapa hii ni nukta muhimu sana, lakini kila mmoja anakosea.
Naam, naam.
Imam Malik alisema kullu yu'khadhu minhu wa yuraddu alayhi, kila mmoja huchukuliwa kwake na karejeshewa mwenyewe, illa sahiba hadha alqabr, isipokuwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam.
Wayuraddu alayhi, naam. Hadha alqabr, naam.
Lakini sasa kuna watu wataka kutufahamisha kuwa wao ni maasumina, wao hawakosei, yani kila rai yao ni sawab, haikoseki, kinyume na manhaji ya maimamu.
Ndio.
Al-Imam Shafi alikuwa akisema kauli sahihun yahtamilu al-khata, so, kauli yangu ni sahihi kwa mtizamo wangu, lakini yaweza kuwa ni makosa.
Yahtamilu fihi alkhata, naam.
Wa kaulu ghairi, na kauli ya mwingine si kwa mimi, kwangu mimi katika mtizamo wangu na kutokana na dalili zangu na hoja zangu, khata ni makosa, lakini yahtamilu sawab, inaweza kuwa ni sawa.
Khata'un yahtamilu. Ndio.
Sisi hatuna hiyo. Mtu anakuambia kauli hakun la yahtamilu alkhata, hata sio sahih, ni haq eh?
Alqaulu rah, naam.
Kauli yangu ni haki, haiwezi kuwa makosa. Wa kaulu ghairi batilun la yahtamilu sawab, na kauli ya mwingine ni batil, haiwezekani kuwa ni sawa.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo mtu akisema alqaulu rajih, ni rajih kwa nani?
Kwa nani? Naam.
Kwake yeye, na haimaanishi kwa ikiwa kwake rajih basi na kwa wengine kwa wengine taban itakuwa ni marjua, si sharti iwe ni rajih pia kwa wengine.
Yeah, sio. Saidi, pengine swali ambalo nitaliomba alafu tuchukue mapumziko na maswali, zitashikana hizi swali kama utaweza kuzifanya moja.
Naam.
Katika ulimwengu tunaishi abra alqurun, madhehebu haya katika alqurun almufaddala, alhamdulillah. Tuligusia wiki iliyopita tu katika ulimwengu una tatawur, tunasoma sisi kupitia Google na sasa mimi nishakuwa pengine ni mujtahid mutlaq kwa sababu nikigoogle napata kila kitu. Na haja gani ya madhehebu?
Naam.
Hili swali la kwanza. Alafu kwa nini madhehebu manne? Pamoja kuwa hapa tumetaja kuna zaidi ya wanazuoni 85 ambao wamefika katika daraja ya al-ijtihad.
Marhaba. Naam. Marhaba.
Kwa nini madhehebu tu haya Naam.
Jamil. Kuhusu swali la kwanza, mimi nikitaka masala naenda kwenye Google na search itaniletea.
Naam. Ndio.
Unaona? Kwa nini madhehebu? Tayari kwenda kwenye Google ni madhehebu.
Madhehebu ya Google.
Sikwambii wafuate madhehebu ya Google, hiyo inaweza kufasiriwa na mwingine hivyo, lakini wafuata na madhehebu ya yule uliyempata kwenye Google.
Naam. Naam, naam.
Kwa sababu utakachopata kwenye Google sio Google aliyokiandika. Ushaona?
Mubarmaj.
Kimetoka katika website. Website ina mwenyewe ambayo kwamba ima yajinukuu mwenyewe ama yunukuu mtu. Shaona? Kwa hivyo mwisho utapata kauli kama ni fatwa kwa mfano, ni fatwa imetoka kwa shekhe fulani, imetoka katika muasasa fulani, tayari madhehebu.
Tayari madhehebu.
Umemfuata huyu shekhe aliyetoa masala hayo. Kwa hivyo ni pale pale bado umefuata dhehebu, hujatoka katika dhehebu
Ndio, ndio. Huku wakanusha, wakati huo huo ufanya wewe mwenyewe bila wewe mwenyewe kujua.
kabisa bila mwenyewe kujijua tayari umefuata, kwa sababu tumesema madhhab ni sair, ni mwendo.
Ndio, ndio. Madhehebu ni mwenendo.
Sasa ukishafuata mwendo wa shekhe fulani ama website fulani ama sijui madrasa fulani, tayari ni madhhab tayari uko nayo.
Ndio. Ndio.
Hata wale wanaosema sisi hatuna madhahibu warongo, na ili tuwe wazi, warongo.
Ndio, ndio.
Kwa nini? Kwa sababu bado ana shekhe anayemfuata. Kwa hivyo anakataa yule, lakini ana shekhe anayemfuata, ni ndo madhhabu yake shekhe huyo.
Anayemfuata shekhe fulani. Ndio, ndio. Qala sheikhu, qala sheikh, naam.
Na ama tukirudi katika swali la mwisho, swali la kuwa kwa nini madhehebu manne, hili swali muhimu.
Naam. Manne, naam.
Ikiwa mujitahidina ni 85, ne, kwa nini manne?
Ndio, ndio.
Taban tunazungumzia madhahib za fiqh katika Ahlu Sunna wal Jamaa.
Ndio.
Kwa nini manne? Sababu ya kwanza ni kuwa aima wale mujitahiduna si kila mmoja alipata mwanafunzi ama wanafunzi walioshughulikia madhhabi yake.
Naam.
Shona.
Ndio.
Hawa wanne walipata wanafunzi ambao kwamba waliyeshughulikia ile madhehebu
Madhehebu.
wakayakusanya na wakaweka katika mfumo, ikawa ni madrasa kamili ambayo kwamba inasomeshwa. Hilo linakuwa wazi zaidi ukimsoma kwa mfano al-Imam Shafi'i radhiallahu anhu akisema kana al-Laythu afqaha min Malik.
Radhiallahu anhu. Min Malik, naam.
Unaona, al-Imam al-Layth ibn Sa'ad alikuwa ana ilmu ya fiqh kuliko Imam Malik.
Alipoelekea zake.
Sasa ikiwa al-Layth ibn Sa'ad alikuwa na fiqh kuliko Imam Malik, mbona hatusikii madhehebu ya al-Layth ibn Sa'ad? Tunasikia Malik.
Wanafunzi wake hawakuitumikia.
Sababu iko wapi? Al-Imam Shafi asema illa anna talabatahu lam yaktubu anhu. Tatizo ni kuwa wanafunzi wake al-Imam al-Layth hawakuandika, hawakuikusanya ile ilmu yake.
Hawakuandika.
Al-Imam Malik ukimwangalia utamwona ana Ashhab Utamwona ana Ibn Qasim, utamwona ana Sahnun. Kuna maulama yani wanafunzi ambao kwamba ni maulama walioifanyia kazi ile elimu yake wakaikusanya, ndio kina Al-Mudawwana zikatufikia na vinginevyo. Lakini Al-Layth ibn Sa'd hakuwa hivyo. Kwa hivyo sababu ya kwanza ni kuwa hawakupata wanafunzi ambao kwamba walikusanya ile fiqh yao. Sababu ya pili ni kwa nini madhehebu manne?
Naam.
Mtu aweza kusema kwa saizi tunaweza kupata wanafunzi ambao kwamba waweza kukusanya.
Ndio.
Shaona? Kwanza hatuna aliyefika kwa zama zetu, hakuna mujtahid mutlaq, hakuna.
Ndio.
Shaona? Nasema maneno yangu, maneno ya maulama kubwa kubwa. Kwa zama hizi aliyefika daraja mujtahid mutlaq kuweza kuunda madhehebu yake hakuna kwa zama za sasa.
Almujtahid mutlaq. Na ni yule ambaye kwamba fahamu masala 1,100,000 84.
184,000 na kuyatolea na hukumu zake.
Ndio, ndio, ndio.
Shaona? Alafu kuna kitu wanakiita maulama muntaha alqisma alaqliya, yani ni kuwa haya madhehebu manne hakuhitajiki dhehebu la tano kwa sababu hakuna kitu kipya kitakuja kuongezwa ndani, hakuna kipya kitaongezeka, yani yote yanahitajika yapo hapo hapo.
Unasema ni muntaha.
Wanaita muntaha alqisma alaqliya, mwisho wa mgao wa kiakili. Tupige mfano ili ifahamike.
Naam.
Tuna moja na mbili na tatu, tuna moja, mbili na tatu. Hizi ima utashikanisha moja na mbili, ama utashikanisha mbili na tatu, ama utashikanisha moja na tatu.
Ndio, ndio. Na tatu.
Kuna sampuli nyingine unaweza kuongeza
Hakuna. Hakuna.
Ima moja itakuwa na mbili, ama moja itakuwa na tatu, ama mbili na, hakuna namna nyingine.
Na tatu. Na tatu.
Hii ndio inaitwa muntaha alqisma alaqliya, hakuna mgao wa ziada. Kwa hivyo hakuna masala ambayo kwamba itahitajika kisheria hayapo katika madhehebu manne.
Ndio, ndio. Katika madhehebu manne.
Ndio maana ukatosheka umma ukatosheka na haya manne.
Kwa maana ya haraka ni kuwa madhehebu haya manne imeswilihi katika zama zote.
Naam, katika zama zote.
Hata zama zitakazokuja zita
Naam. Na pengine hapa mtu atakuwa na swali la kutatiza ama atatatizika. Kuna masala ambayo kwamba ni muasara inakuja. Shona, ni mambo mapya mapya yanatokezea.
Yanaendelea na.
Kwa sasa tunapata kitu chaitwa DNA, tunapata sijui istijarul arham, mwanamke anakodishwa tumbo lake ili abebe mimba, sijui kuna watoto wanaotengezwa katika machupa. Haya ni masala hayakuwepo katika zama zile.
Katika zama zile, naam.
Si ni masala mapya hatuwezi kuyapata katika madhehebu manne.
Ndio.
Naambia la, mtakuja huko huko mtayapata, kwa sababu madhehebu manne ni kawaid, ni misingi ambayo kwamba imewekwa.
Kuna ufumo.
Kwa kurudia kwenye ile ile misingi utapata hukumu ya masaili yote ambayo kwamba inakuja kama mustajaddat, masaili ambayo kwamba ni mapya.
Itaweza kuhukumu kama mustajiddat. Inshallah Saidi, mashallah, ufafanuzi mzuri. Nafikiri nitampa nafasi mpenzi mtazamaji aweze kuwasiliana na sisi. Ndugu mpenzi mtazamaji, ikiwa umewafuatana na sisi tangu mwanzo, leo usiku tunazungumzia madhehebu katika sheria, na tumefahamu kuwa hakuna ubaya wowote kufuata dhehebu, na tunaposema dhehebu tunafuata mashehe wakubwa waliofika katika ijtihad mutlaq, na kuwa tunaposema dhehebu vile vile hatuna maana tunafuata tu Imamu Shafii kama ye, bali kuna wanazuoni maelfu kwa maelfu tangu hizo karne ambao wamehudumikia dhehebu kama hili miaka takriban 1000 au karne 10 wameweza kutumikia dhehebu kama hili. Kwa hivyo si masala ya mtu mmoja, bali mara nyingine kupatikana hata kauli katika mwanachuoni fulani hayakuchukuana na yule mwanachuoni ambaye ni mwasisi wa dhehebu kama lile. Kwa hivyo hakuna ubaya wowote, na kama hujafika daraja ya kuweza kufahamu masala 1,184,000, basi wewe hauna budi katika masala usiyoyajua uweze kufuata dhehebu ya mwanachuoni aliyokuwa karibu naye. Nakupa nafasi baada ya mapumziko mafupi kuweza kuwasiliana na sisi moja kwa moja kupitia nambari za simu zilizoko katika kio chako. Nachukua mapumziko mafupi na kunasihi usiwe mbali wala usibonyeze kidude, endelea kuwa nasi. Ahlan wa sahlan, ndugu mpenzi mtazamaji, nakaribisha katika awamu yetu ya tatu na ya mwisho, ikiwa usiku wa leo tulikuwa tukijadili na tuendelea kuzungumzia madhehebu katika sheria ya Kiislamu. Je, una maoni gani hapo ulipo? Una swala lipi ambalo linaambatana na mazungumzo yetu usiku wa leo? Tumekuja kufahamu si makosa wala si hatia, bali ni daraja ya ulazima, kwa sababu hakuna katika maneno aliyozungumza Fadhilat al-Ustadh katika zama zetu mtu alofika katika daraja ya al-ijtihad al-mutlaq, mtu ambaye kwamba anaweza kutengeneza dhehebu lake akaenda kivyake, hakuna. Kwa hivyo kivyovyote sisi ni wenye kuhitajia na ni lazima kufuata madhehebu ambao ni wanazuoni waliotajika na waliokubalika tangu karne hizo bora alizozitaja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Saidi, karibu sana katika kipindi chetu, ikiwa ni sehemu ya mwisho. Kuna baadhi ya mazungumzo ndugu zetu wanauliza swali moja kutoka katika WhatsApp. Anasema, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Je, kunyoa ndevu tunamkhalifu Mtume na tunapata madhambi? Naomba ustadhi utufafanulie kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna na madhehebu yote manne.
Naam.
Kunyoa ndevu,
Bismillah, alhamdulillah, sallallahu wasallam ala nabii Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahu wa ba'd. Naam, kauli ya madhhab ya Imam Abu Hanifa na hata madhhab ya Imam Malik na madhhab ya Imam Ahmad ni kuwa ndevu hazitakikani kunyolewa kabisa.
kunyolewa.
Ama katika madhhabi yetu ya Imam Shafi'i kuna kauli zaidi ya moja, lakini mu'tamad ni kuwa mtu hatakikani anyoe zero, yani ni haramu. Mu'tamad, kauli yenye kutegemewa ama yenye nguvu inayotegemewa katika madhhab ni kwa mtu hatakikani anyoe zero, kufuta kabisa ikawa zero, hakuna kitu yani.
Kunyoa ni kufuta, yani kufuta.
Hiyo si haipendezi kwa mwanamume, haifai. Ingawa ipo kauli nyingine kuwa pia hiyo inaruhusiwa, ni sunna kuweka, lakini tarudi kusema kuwa sunna yafanywa na sunna haiwachwi.
Ndio. Haiwachwi.
Naam. Ama tukija katika kiwango hapa sasa ndo kuna maneno mengi kati ya maulama, ni kiasi gani ambacho kwamba itakuweka.
Ndevu ni kiasi gani?
Kuna wale ambao kwamba wasema haziguswi, zinawachwa kabisa.
Ndio, ndio.
Kuna wale ambao kwamba wanasema ni kiwango cha qabd, kiwango cha kushika tu na mkono. Na kuna wale ambao kwamba wanashurutisha bora isiwe zero. Shaona. Walioshikilia qabd ni hadithi ya Sayyidina Abdullah ibn Umar ambayo kwamba iko katika sahihi. Kwa Sayyidina Abdullah ibn Umar alikuwa akishika kabdi na akikata zile ambazo kwamba zimezidi.
Anakata kilichozidi.
Na Abdullah ibn Umar ni mmoja katika fuqaha usahaba, katika masahaba ambao kwamba walikuwa ni mafakihi wanaojua sharia, hawezi kufanya kitu ambacho kwamba ni kinyume na manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Alayhi salatu wassalam.
Kwa hivyo kiufupi ni kuwa ndevu tatakikana, mwanamume atakikana awe na ndevu.
Aziweke.
Shaona kiwango ni kipi, kila mmoja na kauli ndani yake, lakini asifanye, asinywe zero kiufupi, atakikana aweza kuzitengeneza.
Asi. Aweza kuzitengeneza pengine, manake kuna tatizo tunalolipata ustadha, hata kuzi wanasema kutrim, zile zilizozidi zibaki,
Naam. Hicho alichokuwa kifanya Abdullah ibn Umar hicho kile kilichozidi, lakini ndio na Uislamu ni uzuri na jamal, Allah jamilu yuhibbu aljamal, kwa namna ile ambayo kwamba mpaka inamtishia mtu, unaona masharafa huku sijui ankaa vipi, mtu kwingine ana ndevu kwingine hana, haiendani na jamal.
kutrim. Ndio. Hebul jamal, naam. Na khulqa, naam.
Shaona. Na kutokana na nukta kama hiyo, nakumbuka maneno ya Saida Aisha radhiallahu anha, kwa sababu wengine wananyoa ndevu zero wakiona labda ndio uzuri.
Naam. Alayhi salam. Radhiallahu anha. Aha.
Saida Aisha anasema jamalu rajuli lihyatahu lihiyatuhu, jamalu rajuli lihyatuhu, uzuri wa mwanamume ni ndevu zake, zile ndevu ndo zinazompendeza.
Aha. Utanashati wake. Mwenyewe anasema handsome.
Na subhanallah, angalia mwanzo ilikuwa pigwa vita, lakini siku hizi hata soko wa dini utaona wanaweka mpaka wachezaji wa mipira sijui na filamu nani, utaona imekuwa ndio fashion, ndo kuhaishwa sunna kiupande fulani.
Wanaweka ndevu. Kwa sasa. Sallallahu alaihi wasallam. Swali lingine anatueleza ndugu yetu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Salam.
Anauliza, nafikiri ni uchokozi kidogo, lakini tutasoma. Umesema hizi hotuba za Kiswahili Ijumaa ni madhehebu ya nani? Madhehebu ya nani? Sijui swali hilo kama lina haja ya kujibiwa Saidi.
Naam.
Jazakumullah khair.
Madamu swali limekuja. Khutba ya Jumaa kwa Kiswahili ni swala ambalo kwamba limeleta utata kiasi fulani, na tusijifunge na Kiswahili, tuseme khutba ya Ijumaa kwa lugha isiyokuwa Kiarabu.
Naam. Naam. Naam.
Sawa, huko ni uzunguni Kimombo, huko sijui kama ni India Kiurdu, huko pale utakapokuwa kwa lugha ya sehemu ambayo kwamba ipo.
Utakapokuwepo. Aha.
Naam. Hata kwa madhehebu yetu ya Imam Shafi'i ni kuwa khutba Yatakikana arkan iwe kwa Kiarabu.
Mhm.
Zile arkan, nguzo za khutba zatakikana ziwe kwa lugha ya Kiarabu.
Lazima. Mhm.
Naam.
Mhm.
Himdi, swala ya Mtume, shahada mbili, wasia bitakwa, zile lazima ziwe kwa Kiarabu. Isipokuwa kwa Kiarabu imevunjika.
Ndio, ndio.
Lakini je, yale maneno sasa mauidha, mbali na zile nguzo, yafaa kuwa kwa lugha nyingine?
Mhm. Mhm.
Baadhi wameona haifai.
Mhm.
Lakini ukirudi katika vitabu vya madhhab utaona ni kuwa wapo ambao kwamba wanajuzisha.
Ni amru mukhtalafun fi. Mhm.
Naam, kwa hivyo ni jambo lina saa ndani yake.
Mhm. Mhm.
Mtu akiona hali haifai asifanye.
Ndio, ndio, ndio. Mhm.
Na akijua pengine ni msikiti fulani wanatoa khutba ya Kiswahili na yeye anaona si sawa, asiende kusali.
Ndio, ndio. Mhm.
Lakini najua wapo ambao kwamba wamejuzisha.
Kuswali wamejuzisha katika Shafiia.
Muhimu ni zile nguzo ziwe, naam, nguzo ziwe kwa lugha ya Kiarabu.
Mhm. Mhm. Naam.
Wallahu a'lam.
Allahu a'lam. Swali lingine ndugu yetu anatuuliza hapa kupitia WhatsApp, ikiwa kuna simu mtanijulisha tafadhalini. Anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashekhe, Sheikh amesema madhambi husamehewa baada ya mtu kutubia. Kwa nini huyu mtoto wa nje ya ndoa baada ya wazazi wao? Hili nafikiri ni swali limekuja kitambo, lakini kuna swali la leo. Anasema asalamu alaikum, nini tofauti kati ya almadhhab manne ni ipi au hao maimamu wanne? Nirudie swali, tofauti ya hayo madhehebu manne ni ipi au hao maimamu wanne? Ni mimi Shaaban kutoka South B. Ni nini tofauti kubwa kati ya hizi dhehebu nne au maimamu wote wanne?
Naam. Tofauti, naam. Tofauti tumesema ni katika ufahamu. Kila imamu amekuja na misingi yake. Na pengine inshallah katika kipindi kitakachokuja tutakizungumzia masala ya ikhtilafu, tutaona zile ikhtilafu zao, sampuli na misingi ambayo kwamba wameitumia katika zile ikhtilafu.
Ikhtilafa. Aha, aha. Naam.
Yani kwa mfano Imam Malik kwake amalu ahli al-Madina ni hujja.
Naam. Naam. Ndio.
Yes, alikuwa Madina Imam Malik, na alikuwa katika zama karibu na masahaba tabi'ina yeye, kwa sababu Imam Malik amemwona Imam Abu Hanifa na Imam Abu Hanifa amemwona Anas ibn Malik.
Aha. Naam. Naam. Mhm. Mm.
Kwa hivyo Abu Hanifa ni tabi'i na Malik ni tabi'i tabi'ina.
Ah.
Naam. Kwa hivyo yuko karibu na zama za Mtume na alikuwa ndani ya Madina ya Mtume. Kwa hivyo chochote kinachofanywa Madina ilikuwa kwake ni hujja, kwa sababu ni kitu ambacho kwamba kimepokewa kwa tabi'ina, na tabi'ina wamekipokea kwa masahaba na masahaba wamepokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo ukija katika madhehebu zingine utapata amalu ahli Madina si hujja.
Mhm. Mhm. Kwa masahaba na masahaba kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi
Kwa hivyo wanatofautiana katika zile manhaj, katika ule mfumo wa kuunda ile misingi ambayo kwamba umeundia zile madhehebu zao, ndio zilizopelekea kutofautiana katika fahamu.
wasallam. Mhm. Qawaid zao. Mhm. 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 Biidhnillah. Ndugu yetu waliokuwa South B, nafikiri mukhtasar ni kuwa wanatofautiana katika ile misingi.
Naam, lakini kwa zaidi afuatilie inshallah kipindi cha wiki ijayo.
Naam. Naam.
Naam.
Biidhnillah katika wiki inayofuatia tukizungumzia adab al-ikhtilaf.
Biidhnillah.
Kama kuna simu tafadhali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu.
Marhaba, karibu sana.
Nauliza swali kwamba
Karibu sana. Uliza jina lako, natoka wapi na swali lako tafadhali.
Asha Mohamed kutoka Likoni,
Nani?
kutoka Likoni, Asha Mohamed,
Unatoka Likoni. Jina lako?
Asha Mohamed.
Simu inakatakata kidogo. Naam, swali lako.
Nauliza mtu ambaye amekufa akazikwa kuna adhabu ya kaburi, na mtu ambaye nauliza swali kwamba mtu ambaye amekufa akazikwa anapata adhabu ya kaburi, na mtu ambaye hajazikwa ameteketea anapata adhabu gani?
Naam. Naam. Asante, asante sana, swali nzuri sana. Anauliza mtu alozikwa atapata adhabu ya kaburi, mtu ambaye hajazikwa. Leo tunaona katika tamaduni za kisasa ni kuwa watu wanachomwa. Je, ni kukimbia adhabu ya kaburini ama ni vipi? Hili ni swali mzuri sana. Naam, swali lingine. Assalamu alaikum warahmatullah.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu sana, jina lako, unatoka sehemu gani?
Sasa naitwa Ismail Hassan kutokea Malindi.
Ismail Hassan kutoka Malindi.
Naam.
Karibu sana.
Sasa leo nina swali moja tu kidogo.
Karibu, karibu, swali lako, karibu.
Ni tofauti gani kati ya madhhab ya zamani ya Imam Shafi na madhhab yake mapya?
Naam.
Na je, tunaweza kutumia madhhab yote mawili kwa wakati mmoja?
Sawa. Swali nzuri sana. Wenyewe anasema alqaul Aljadid wal qaul alqadim, madhehebu ya Imamu Shafi'i ya zamani na mapya, na je tunaweza tukaziunganisha zote kwa pamoja? Swali nzuri. Kuna swali lingine. Halo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hali zenu ustadhi?
Alhamdulillah, karibu sana habibna. Jina lako, unatoka maeneo gani?
Mimi ni Muhammad Shaban kutoka Kongowea Mombasa.
Muhammad Shaban kutoka Kongowea, Mombasa. Muhammad Shaban namjua mimi ama mwingine huyu?
Ni wewe nafahamu ustadhi bwana.
Karibu sana. Ehe, Kongowea inasemaje Kongowea?
Kongowea bwana, alhamdulillah, tushukuru tuendelea vizuri bwana.
Nisalimie sana ndugu zangu wote wa Kongowea.
Naam ustadhi.
Naam.
Sasa ilikuwa ustadhi, nataka Ustadhi Baraka aweze kutufafanulia kidogo,
Naam.
nipate baraka zake, tofauti ya madhhab na tarika.
Ehe. Ndio.
Nataka vitu viwili kidogo aweze kutuelezea,
Ehe.
tuweze kupata faida yake inshallah.
Karibu sana. Nisalimie shekhe langu Ustaz Shaban.
Inshallah, inshallah nitaomba salamu zako inshallah.
Naam, inshallah Mungu akujaze kheri. Huyu ni kijana wa shekhe langu ambaye alinisomesha hapo Kadiria Mombasa. Swali lake nzuri, anauliza nini tofauti kati ya madhehebu na tarika? Na Saidi, pengine swali hili ilikuwa tuligusia awali, wengine wanazungumzia je, usufi ama tasawuf ni katika madhehebu pia, lakini pengine tutalitizama kama litatupa mwelekeo. Ingawa nichukue swali moja katika Facebook, katika WhatsApp. Ndugu yetu anatuambia asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza napongeza sana kipindi na tunaelimika. Swala langu ni hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na madhehebu gani? Na je, mashia ni madhehebu gani? Shukran wa jazakumullahu khaira aljaza. Huyu nambari yake nafikiri akusema jina lake, lakini hapa inaonyesha ni Ummu Qasim na namba zinaonyesha ni kama namba za Uingereza. Allahu aalam. Katika swali lake hilo anauliza, pengine tuanze na hili swali
Naam. Bismillah.
anauliza kwanza, anapongeza kipindi na mwishowe anauliza Mtume madhehebu yake yalikuwa ni gani, na je hawa mashia?
Marhaba. Naam. Mashallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala nabiyyi Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a huda.
Naam.
Wa ba'd. Mtume alikuwa madhehebu gani? Swala lenyewe liko makosa.
Naam.
Atatusamehe aliyeuliza, lakini swali lenyewe liko makosa kwa sababu madhahib kama tulivyosema zimetokamana na mafunzo yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Naam. Naam.
Kwa hivyo yeye yuko juu, huwezi kusema yeye yuko katika madhehebu gani. Naam, yeye amefundisha kitabu, amefundisha sunna, akafundisha na mfumo wa kufahamu kitabu na sunna kwa kupitia yale aliyofundisha.
Naam. Na sunna. Naam.
Fahamu walizokuwa nazo maulama kwa kuwa zinatofautiana, kama vile walivyotofautiana masahaba katika yale maneno ya Mtume. Huwezi kusema Mtume alikuwa katika dhehebu la masahaba walioswali njiani ama dhehebu la masahaba walioswali kwa Banu Quraidha, huwezi kusema hivyo. Kwa hivyo madhehebu yalikuwa ni kwa wale sasa waliotofautiana katika ufahamu. Hivyo hilo swali lenyewe tayari kimuundo wake liko makosa.
Liko makosa.
Naam.
Naam. Tuachie hapo eh.
Naam.
Swali lingine, dada yetu kutoka Likoni, sauti kidogo ilikuwa na katakata, anauliza anayeadhibi, anayezikwa ikiwa pengine ana madhambi, Mwenyezi Mungu atuhifadhi na adhabu ya kaburini, anapata adhabu ya kaburini.
Naam. Amin. Naam.
Vipi yule ambaye hazikwi, mfano yachomwa, ima ni kuchomwa kwa stima au kwa namna yoyote ambayo kwamba tunaona ni tamaduni za kisasa?
Ndio. Naam, likitajwa kaburi ni kwa sababu ndio mashuhuri, watu wengi huzikwa katika makaburi, lakini kinachoadhibiwa ni roho.
Ndio, ndio.
Kinachoadhibiwa ni roho.
Ni roho.
Sasa ile roho yuko ndani ya kaburi, iwe imechomwa, iwe pale itakapokuwa, yaadhibiwa pale ilipo, ndo adhabu yake, na pale ilipo ndo kaburi lake.
Kwa hivyo adhabu ndio, ndio.
Naam.
Tamam. Swali litakuwa limepata nafasi mzuri. Ndugu yetu Ismail anauliza qaul aljadid na qaul alqadim ya Imam Shafi'i.
Naam. Naam, kama tunavyojua katika madhhabi ya Imam Shafi'i, Imam Shafi'i alipokuwa mwanzo pande za Iraq alikuwa na madhhab qadim.
Ndio.
Naam. Alipokwenda pande za Masri alibadilisha baadhi ya jitihadi zake, na haya ni masala muhimu atakanafahamike kuwa tukizungumzia madhehebu tunazungumzia masala ya jitihadi.
Ya Masai. Ya ijtihad, naam.
Tunazungumzia masala ya mambo ambayo kwamba si ijtihadi haitwi madhehebu.
Ijtihad.
Yani huwezi kuja kusema madhehebu ya Imam Malik kuwa swala ni tano. Huwezi kusema madhehebu ya Imam Abu Hanifa swala ya dhuhuri raka 4. Swala tano haina dhehebu, raka 4 katika dhuhuri haina dhehebu.
Ndio, ndio.
Madhehebu hutalikiwa kwa masala ya ijtihadi, masala ambayo kwamba yanahitajia kufanyiwa ya kutumia ijtihadi ya mwanachuoni kufika kwenye hukumu.
Kaifia.
Kwa mfano, kipiga mfano swala ya witri. Nini hukumu ya swala ya witri? Unaona? Utapata kwa madhehebu ya Imam Abu Hanifa anakwambia ni wajibu, kwa madhahibu zingine anakwambia ni sunna.
Ni wajib. Ni sunna muakkada. Naam.
Sasa nini kilichompelekea Imam Abu Hanifa aseme wajib na madhehebu zingine waseme ni sunna? Tofauti ni kuwa ijtihadi yake imempelekea fike hapo na ijtihadi ya hawa imempelekea fike hapo kwa kutumia dalili. Imam Abu Hanifa anakwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa haiwachi witri, sawa yuko mjini ama yuko safarini, alikuwa haiwachi. Kwa hivyo maadamu haiwachi, ye kawaida hawachi kitu isipokuwa ni wajibu, kwa sababu kama si wajibu angewacha japo mara moja.
Ndio, ndio. Naam.
Unaona? Ukija kwa madhahibu zingine anakwambia la, si wajibu. Kwa sababu gani? Jambo la kwanza, zilipotajwa swala zimetajwa tano, hazikutajwa sita.
Ndio.
Jambo la pili ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kawaida yake akiwa katika safari anaswali faradhi chini, yani anashuka katika kile kipando kwenye ule mnyama anaswali, kisha anarudi anapanda mnyama anaenda.
Ndio.
Lakini swala ya sunna Mtume alikuwa anaiswali juu ya kipando.
Ya kipando.
Swala ya sunna alikuwa kiswali juu ya kipando.
Ya kipando.
Sasa kwa kufuatilia safari za Mtume imepatikana kuwa kuna witri ameziswali juu ya kipando, ikaonyesha kumbe witri ameiswali Mtume juu ya kipando, na kawaida Mtume haswali swala juu ya kipando isipokuwa ni swala ya sunna, ikajulikana witri ni sunna.
Ni sunna ya sunna.
Sasa unaona hii namna ufahamu ulivyoenda, hii yote ni ijtihadi wameitumia maulama, kwa sababu hakuna dalili ya wazi ya kusema kuwa swala ya witri ni lazima ama swala ya witri ni sunna.
Ndio. Naam. Ndio, ndio.
Mtume amehimiza tu au tiru biwahida au bithalathin au bikhamsin au bisabin au bitisin au bihda ashara inna Allaha witrun yuhibbu alwitra.
Ndio. Mtra, naam.
Amehusia kuswali witri, lakini hakubainisha ni faradhi ama ni sunna.
Ndio. Ndio.
Maulama kwa kutokamana na ijtihadi zao ndio wakakhtalifiana. Kwa hivyo ile ijtihadi inaweza kubadilika. Ile ijtihadi alim yule inapomdhihirikia masala, shaona akapata ijtihadi tofauti ni ijtihadi ya mwanzo, anabadilisha kwa sababu yeye anatafuta haki.
Naam. Naam. Naam.
Ikimdhihirikia haki sehemu anawacha ile ijtihadi ya kwanza, anashika ijtihadi ya pili, na hivi ndivyo alivyofuata Imam Shafi. Na tukisema leo madhhab ya Imam Shafi, taban kuna fatwa kauli jadid ama madhhab jadid, isipokuwa kama wanavyosema wenyewe maulama katika masala 27 inachukuliwa kutoka kwa madhhab qadim, lakini mengine inachukuliwa kwa madhhab jadid.
Al-Qadim, naam. Katika al-madhhab jadid, naam. Katika yani tunaweza tukakusanya madhehebu haya ya al-jadid na al-qadim katika kuna baadhi ya masala.
Nasema madhhab, tumetangulia kusema kuwa madhhab ni majuhudi ya maulama, shona, si kauli zile za Imam Shafi peke yake, shona.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Sasa ile majuhudi ya maulama walipokuja kutuja wakapitisha, wamepitisha jadid, isipokuwa kauli 27 zinachukuliwa kutoka kwa qadim, ndio madhhab.
Ndio. Na saba katika al-qadim.
Naam,
Jamil. Swali lingine anatuambia salamu alaikum ustadh, kuna baadhi ya watu wakishafunga yani baada ya takbiratul ihram hawafungi mikono, wao huonyesha tu. Sasa nauliza, hii ni katika madhhab gani haswa?
naam.
Ni swali anauliza, na simu inayokuja tutaipokea. Naam, halo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana habibna
Mimi naitwa Hassan.
Hassan
Hassan kutoka Mombasa.
Mombasa. Naam, Mombasa sehemu gani?
Nauliza hivi, Mombasa Tononoka.
Tononoka, mashaallah.
Naam.
Karibu sana Sheikh Hassan.
Nasema hivi,
Ndio,
yani maulama
ndio,
siku hizi, wajua mimi ni katika wale na talibul ilm,
ndio. Karibu, sote ni talabatul, sote ni wanafunzi habibna. Naam,
lakini sasa katika kusikiza
Maulama wa kileo hapa, especially hapa
Ndio.
kwetu Kenya,
Aha.
yani kuna ule ushindani ambayo ina kidogo inatupetesha katika ilmu.
Ah. Aha.
Yani utakuta huyu atasema kitu
Ndio. Naam, nakusikia Sheikh Hassan, endelea.
na ilmu ni raha sana, hasa kwa yule msikizaji,
Ndio. Ndio.
na ilmu inampa raha yule anayesikiza kuliko yule anayesema.
Ndio.
Lakini ikiwa mmoja ametoa elimu fulani, mwingine akasema hivyo sivyo, ni hivi, sasa hapo ile raha inaondoka.
Ndio. Ndio.
Unakuta saa nyingine huwa watu hapa Waislamu hapa Kenya hawapendi kuwasikiza hawa maulama wetu, manake kuna vipote, huyu atasema kitu au huyu wajua ilmu, ikiwa mmoja amesema jambo na ni sawa lile jambo, yule mwingine hata kama hampendi yule au hapendi yule yale maneno, lakini anathibitisha kwa kweli, pengine yeye aongeze tu,
Mhm. Ndio. Ndio. Mhm. Mhm. Ndio.
lakini huyu atatoa ilmu, tutasikiza sisi. Wajua, sometimes we are writing, but tuna vitabu hapa tuandika yale maulama wanavyozungumza.
Ndio.
Simtaji mtu, lakini kila nikipata huyu
Ndio. Sheikh Hassan,
naam,
nimekupata kwa maelezo marefu. Pengine kuna swali lolote katika mazungumzo hayo?
yani wajua ilmu swali liko bwana,
Swali naomba swali hilo tafadhali kwa sababu ya wakati.
hawa maulama kwa nini hawaelewani katika ilmu?
Ndio. Asante, asante, asante. Swali nzuri na muhimu sana. Kuna swali lingine lolote?
Hilo hilo.
Asante sana Sheikh Hassan kutoka maeneo ya Tononoka, maeneo maarufu sana mjini Mombasa. Tusalimie sana watu wa Tononoka. Kwa ufupi maneno yake ni kuwa shekhe huyu husema maneno na baada ya kusema maneno shekhe mwingine akatengeneza kikao akayapinga yale maneno. Nafikiri katika kumwelewa mazungumzo yake yalikuwa namna hiyo, na yanapopatikana mazungumzo kama haya kwa wale wenye kupenda elimu kunakosekana katika ladha ya elimu.
Anatatizika.
Tupokee simu nyingine. Katika maswali yaliyoko katika Facebook, ndugu yetu Abu Mahin anasema alhamdulillah, tuko tuned in and locked. Allah atujalie tuwe nanyi mpaka mwisho wa kipindi inshallah taala. Ndugu yetu anatuambia Allah yafta alaikum, na wewe vile vile. Ndugu yetu Said Mufti anasema mimi niko maeneo ya Nakuru, napongeza kipindi sana, jazakumullah khair. Na mwingine anasema assalamu alaikum, wanaitwa Mubashara anasema assalamu alaikum, niko nje ya mada. Je, mwanamke aliyoko eda la kufiliwa akionana na mwanamume ambaye ni maharimu yake, hukumu yake ni nini, ama atakiwa kufanya jambo gani katika mazungumzo haya? Naam Saidi, tungeanza na hili swali la mwanamke ambaye amefiliwa yuko katika eda, kuonana na maharimu wake anafanya jambo gani?
Mashallah. Naam. Kabla tumjibu huyo, tusimsahau yule ambaye kwamba ameuliza kuachilia mikono katika swala.
Naam. Ndio, ndio.
Hili katika fiqh wanaliita irsal.
Ndio.
Katika sala unapokuwa umeachilia mkono hukufunga.
Naam.
Na katika madhahib za Ahlus Sunna wal Jamaa ni kauli ipo kwa madhhab ya Imam Malik.
Mhm.
Naam.
Mhm.
Na hili ni moja katika masala ambayo tutakuja kuelezea katika kipindi kilichopita.
Ndio.
Hatuna haja kugombana katika wapi tufunge mkono, tufunge ama tuachilie. Masala khilafu, wametofautiana maulama.
Ndio, ndio.
Kuhusu swala, nafikiri pengine amekusudia aliyoko kwenye eda Amekutana na asiyekuwa mahram yake, kwa sababu mahram yake aruhusiwa kuonana naye.
Mhm. Naam, ajnabi wake.
Mahram ni yule ambaye kwamba hawezi kumwoa, lakini asiyekuwa mahram hatakikani amuone. Kwa hivyo ikitokea amemuona amepata dhambi, aombe msamaha, wala hana kafara yoyote ambayo kwamba atatoa. Naam, wallahu a'lam.
Katika kadhia kama hiyo.
Naam.
Ndugu yetu Muhammad Shaban alikuwa anauliza nifafanulie kati tofauti ya madhhab na tariqa.
Naam. Madhhab na tarika.
Naam.
Naam, tarika vile vile ni njia ambayo kwamba inashikwa. Kiupande wa lugha zinakaribiana. Madhhab na tarika ni mfumo, ni njia ambayo kwamba unaifuata. Lakini kiupande wa urfi inatumika mara nyingi madhhab katika fiqihi na tarika katika suluk.
Ndio, ndio, ndio.
Madhhab inatumika katika fiqihi na tarika.
Fiqhi.
Kwa hivyo utasikia hii ni tarika ya Imam Junaid. Tarika inatumika katika suluk, katika swala ambayo kwamba la dili na nyoyo, shona kuzielekeza zile nyoyo kwa Mwenyezi Mungu ambayo kwamba inajulikana kama maqamul ihsan katika sharia, na ni ile ambayo kwamba imetajwa kama nguzo ya tatu katika hadithi ya Umm Sunna ya Sayyidina Jibril.
Na nyoyo. Naam. An ta'budu Allaha ka'annaka tarahu.
Naam, fa illam takun tarahu fa innahu yara.
Naam. Naam. Mashallah. Katika swali lingine ambalo kwamba ametuuliza ndugu yetu Hassan kutoka Tononoka, kinachosababisha mashekhe kwa nini, kwa lugha aloikuja ni kuwa hawapendani.
Naam.
Wewe utazungumza habiba, hata kama umezungumza sawa, umenukuu Qur'ani na Sunna na wanazuoni, lakini madamu anazungumza mtu fulani
Wallahi hii kwanza inathibitisha hurqa aliokuwa nayo ndugu yetu Hassan na mfano wake wengi ambao kwamba huungulika wakiona.
Ndio, ndio.
Sasa mtu hujiuliza hivi hata kina Imam Shafi na Imam Ahmad walikuwa sampuli hiyo, wale wakitupiana maneno wakijibizana.
Alikuwa niishi subhanallah. La ilaha illa Allah.
Sasa swali lake hili ni zuri sana, lakini ndo sulb na uti wa mgongo maudhui yetu ya wiki itakayokuja.
Wiki inakuja.
Tutamuomba afuatilie inshallah kipindi kitakachokuja aone ikhtilafu na namna walivyoamiliana na adabu ya ikhtilafu iliyokuwa kati yao.
Naam. Naam. Vipi waliamiliana wanazuoni?
Naam.
Swali lingine hapa lilasaf nafikiri hatukuweza kuliwahi wakati wake. Anasema asalamu alaikum, je, utumiaji wa fimbo na imam katika kutoa khutba, je, hii ni katika madhehebu gani?
Naam.
Kama swali lingine anauliza, mimi ni Mariam kutoka Kindube, kama ulifunga nikaha na bwana yuko na bwana yuko na kwa muda bwana anasema muhachane, yani muachane talaka, hujaandikiwa ndoa hiyo inaswihi? Yani kwa ufupi, wewe umeolewa uko na mume kwa muda, kisha mume anakuambia sisi tuachane hiyo ndoa, hatukuandikiwa, yani si ndoa yetu, kutoka mbinguni, tunafanya kitu gani? Tupokee simu moja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, tumempoteza huyo, unaweza kujaribu tena. Dakika zilizobakia ni kidogo. Saidi, kuchukua ama kushika fimbo ama bakora katika khutba
Kushika fimbo ni sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallama.
alayhi salatu wassalam.
Na Mtume alikuwa akiegemea gogo la mtende katika kutoa kwake khutba.
Naam,
Hivyo ni sunna, ingawa ni katika sunna ambazo kwamba zimegurwa na baadhi ya watu, lakini sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam.
zimewachwa. Alayhi salatu wassalam. Ndugu yetu katika Facebook anatuambia asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, mimi naitwa Luqman, Abu Luqman Said Semkuya, nawapata nikiwa Chanika, Dar es Salaam, Tanzania. Mashaallah, Mwenyezi Mungu akujazie kila la kheri. Ndugu yetu Muhammad Al-Jahdhami anasema pia, Sheikh, naomba ufafanuzi juu ya suala la mke kumtengua udhu mume wake kwa kumgusa. Haya maswali nafikiri yote yanahusiana na madhehebu. Tupokee simu na tutaweza kujua. Assalamu alaikum. Halo. Halo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam warahmatullah.
Karibu sana. Jina lako, unatoka maeneo gani na swali lako usiku wa leo?
Ni maeneo ya Kayole.
Ehe.
Alafu swali yangu
Jina?
mimi naitwa Mohamed Abdul Qadir,
Muhammad Abdul Qadir.
sehemu naitwa Kayole.
Naam, nimekupata.
Alafu kama mimi nimekosana na ndugu yangu.
Huyo maskini, pole sana Abdul Qadir, tumekukosa wakati ambao tulikuwa tunataka tukupate vizuri. Anatuambia ndugu yetu kuhusiana na utanguzi wa mke kumtengua mume wake.
ama mume kumtengua mke wake?
Naam, haya masala ya khilafu kati ya wanazuoni wa fiqh, wengine wasema mke hawezi kumtangua mume ama mume hawezi kumtangua mke ama wanandoa hawatanguani, wengine wasema wanatanguana. Ukirudi ukiangalia tunakuja pale kwenye jitihadi sasa, utaona wote wapo katika hadithi ama aya hiyo hiyo moja, au lamastumun nisaa.
Moja.
Al-Imam Abu Hanifa akwambia au lamastumun nisaa, maana yake ni kumuingilia, kunazungumziwa jimai, unaona.
Ni kugusa. Naam, naam.
Ama al-Imam Shafi akwambia au lamastumun nisaa ni kugusa, unaona. Kwa hivyo aya ni hiyo hiyo moja, lakini ufahamu katika ile aya, ijtihadi iliyopatikana. Kwa hivyo kwa madhhabi ya Imam Abu Hanifa anasema maana yake hapa ni jimai, na akajipa na hadithi ama akaitilia nguvu kauli yake kwa hadithi ya Mtume kwa alimbusu Sayyida Aisha kisha akaenda kuswali. Na hadithi nyingine pia Mtume sallallahu alayhi wasallam akiswali usiku, Sayyida Aisha amelala akimgusa anapokwenda kusujudu ili aondoe mguu wake. Taban Mtume alikuwa haishi katika makasri ya nyumba kubwa hivyo, nyumba zilikuwa ndogo.
Ndio, ndio. Naam.
Sasa hizi ni hoja zake Imam Abu Hanifa. Ukija kwa madhehebu yetu, kwa mfano Imam Shafi akwambia au lamastum si jimai, haiwezi kuwa jimai. Kwa nini? Kwa sababu aya hiyo hiyo utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja junub kwanza. Unaona? Famakana junuban au ala safarin.
Junuban.
Unaona? Sasa maadamu kumetajwa janaba mwanzo wa aya, kisha ikaja au lamastum nisa, haiwezi kuwa ni maana ile ile ya mwanzo.
Maanake hapa pia hii ni janaba pia.
Janaba ishatajwa mwanzo, kwa hivyo tukifasiri ni jimaa itakuwa ni janaba tena, inarudiana. Unaona? Na kawaida katika sharia wanasema at-ta'sisu aula min at-ta'kid, kujenga maana mpya ni bora kuliko kutilia mkazo.
Ndio, ndio.
Tukisema au lamastum ni jimai, itakuwa inaturudisha katika janaba ambayo kwamba ishatajwa, itakuwa yatia mkazo. Kwa hivyo kujenga maana mpya ni bora zaidi. Kisha wanasema neno lams imekuja katika Qur'ani hiyo hiyo kwa maana ya kugusa kwa mkono, falamasuhu biaidihim.
Ndio, ndio. Biaidihim, naam, naam, naam.
Unaona? Huwezi kusema wakajamiana kwa mikono, falamasuhu biaidihim, wakagusa kwa mikono. Kwa hivyo lamsi pale imekuja kwa maana kugusa. Taib, hadithi unasema nini ewe Shafi? Akwambia Mtume, Alimamu Nawawi anaeleza, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akiswali anapokuja kusujudu akamgusa Saida Aisha mguu wake.
Naam.
Taban kinachofahamika haraka amemgusa mguu ukiwa mfuniko na shuka, kwa sababu mtu akilala anajifunika halali ikiwa iko wazi shahada.
Ndio. Unajifunika.
Ama hadithi ya kwa Mtume alimbusu Saida Aisha kisha akaenda kuswali, hadithi hii ni dhaifu, umeidhaifisha maulama wakubwa wakubwa akiweko Imam Yahya ibn Ma'in, mmoja katika maulama wakubwa wa ilmu al-jarh wa at-ta'dil. Naam, sasa utaona masala ni khilafia na kila mmoja ameshika aya hiyo hiyo katika ufahamu wake.
Naam.
Kifupi kwetu katika madhehebu ya Imam Shafi'i, mke na mume wanatangua na udhu. Wallahu a'lam.
Allahu aalam. Mashallah, tutapokea simu moja ya mwisho kisha itakuwa ndio simu ya mwisho. Katika Facebook ndugu yetu Khamis Jafar anasema kuna mafungamano gani kati ya tarika na madhehebu? Nafikiri swali hili lilikuwa limeshereheshwa, lakini naam, tupokee simu moja. Halo, assalamu alaikum warahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana, jina lako, unatoka maeneo gani?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Mimi natoka Mombasa.
Naam, jina lako?
Jina langu ni Abbas
Abbas kutoka Mombasa, maeneo gani?
Changamwe.
Natoka Changamwe. Karibu sana, karibu sana.
Ustadhi alikuwa anataka kuuliza
Naam.
kuhusu hizo hadithi mbili za Mtume kuambia masahaba,
Naam.
ukifika pahala fulani msiswali.
Ndio.
Hao wakaelewa maana tofauti tofauti.
Ndio.
Aliko swali langu nauliza ustadhi kujua Mtume Muhammad alipokuwa akizungumza na masahaba,
Naam.
sasa wa masahaba alikuwa hawamfahamu mtume wao anapozungumza. Swali langu ndilo hilo.
Mashaallah. Jazakumullah khair. Swali nzuri sana, na hapa ndipo mahala panapotokezea matatizo. Je, masahaba walipozungumza ama walipozungumziwa na mtume wao wakatofautiana katika ufahamu, ni maana Masahaba walikuwa hamfahamu mtume wao sallallahu alaihi wasallam? Hili ndilo swali ambalo kwamba limetufungia chapter yetu ya leo. Pengine nitizame maswali kidogo katika WhatsApp ili nisitiwe katika lawama, na maswali ni mengi sana mashaallah. Wacha nipokee moja hii kutoka Zanzibar ama Tanzania. Nasema salamu alaikum, naomba kuuliza swali nje ya mada shekhe wangu. Kwa nini hadhi na thamani ya mashekhe na maustadhi imeshuka katika jamii yetu ya Kiislamu? Hadhi na daraja imeteremka sana, mashekhe imekuwa tena hawasikilizwi ama hawafuatiliwi. Swali la pili, je, naweza kuswali sala ya faradhi ndani ya basi kama msafiri? Maanake umetaja fadhilat al-ustadh kuwa Mtume Muhammad swala za sunna alikuwa akiswali akiwa kwenye kipando. Nafikiri tutakwenda moja baada ya moja zaidi swali hili, alafu tushike swali lingine la pili.
Naam. Marhaba.
Mashekhe thamani yao imeshuka chini katika
Mwenyezi Mungu anasema law anna ahlul ilmi swanuhu laswanahum, lao wangekuwa ahlul ilmi wamehifadhi elimu, elimu ingewahifadhi.
Naam, ndio
Kwa hivyo ikipatikana kasoro ni kutoka kwa wenyewe au kuihifadhi, ndio maana elimu haikuwa hifadhi.
kutoka kwa wanazuoni.
Kwa hivyo warudi wahifadhi elimu, wajue kadri yake na heshima yake.
Naam.
Asiwe mtu yuko tayari kuuza elimu yake kwa sababu ya maslahi ya kidunia.
Naam.
Ajue kuwa ilmu iko juu ya kila kitu. Ama kuhusu swala, tumesema Mtume sallallahu alaihi wasallam swala ya faradhi alikuwa haswali juu ya kipando.
Ndio.
Kwa hivyo swala ya faradhi mtu atakana iswali akiwa katika sehemu ima ni chini ameshuka, ama kama ni gari taban kwenye kipando hakuna namna ya kuswali, tofauti na vipando vyetu vya sasa.
Ndio.
Ikiwa ni gari imetulia, imesimama na ina nafasi ya kutosha ndani, anaweza kuswali ndani yake. Na kama gari inaenda, ana hali moja ya kuswali, anaswali kwa ajili ya fadhila ya wakati.
Ya kuhifadhi wakati.
Kwa mfano tumetoka sehemu hii gari haitafika, tumetoka saa 4 asubuhi, haitafika mpaka magharibi, baada al-maghrib.
Ndio.
Mimi dhuhuri na asri zitanipita njiani, kwa hivyo nitaswali mimi kwa sababu ya kuhifadhi wakati, kwa sababu ya fadhila ya wakati.
Ndio.
Lakini nikifika huko nitazikidhi.
Nitazikidhi.
Lakini kuwa itaondoka ule faradhi kwangu kwa sababu ya kuswali kwenye gari, la, haiondoki, lazima nilipe. Naam.
Anasema mimi ni Madina kutoka Kampala.
Naam.
Nauliza kwa nini tuseme tunamfuata imamu na tusiseme tumfuata? Kwa nini tuseme tunamfuata maimamu na tuseme tumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Naam, swali zuri la dada yetu Madina, na twalitatua kwa kusema sisi tunamfuata Mtume, tunamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tunamfuata Mtume kwa ufahamu wa imamu.
Hizi lugha mbili. Naam. Naam. Naam, sallallahu alaihi wasallam. Ndio.
Hapa ndio iweke wazi.
Aha.
Sote tunamfuata Mungu, tunamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini swali, unamfuata Mtume kwa ufahamu wa nani?
Ndio.
Ukiwa utakwenda mwenyewe direct kwa hadithi, utakuwa unamfuata Mtume kwa ufahamu wako, na ufahamu wako hauwezi kuwa sawa kama ufahamu wa maimamu. Kwa hivyo sisi sote tunamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa ufahamu wa maimamu wema waliotangulia.
Ndugu yetu kutoka Sweden, nafikiri ile namba ya kwanza pia ilikuwa inatoka Sweden. Anasema salamu alaikum, mimi ni Rajab, ni mfuatiliaji wa kipindi hiki. Swali langu ni inajuzu mtu kufuata madhehebu yote kwa wakati mmoja ama kuchanganya?
Naam.
Nafikiri masala haya uliwahi kuyazungumza kwa urefu zaidi.
Naam. Kwa haraka haraka tumesema haifai mtu kuchanganya ama kujichanganyia kati ya madhehebu, atakana awe na madhhab mamoja, isipokuwa kitu anachoruhusiwa kinaitwa talfiq.
Naam.
Talfiq ni kuchukua kauli ya madhehebu nyingine kwa ajili ya dharura, kuchukua kauli ya madhehebu nyingine kwa ajili ya dharura.
Naam.
Kwa mfano tukisema mtu kuvunjika udhu kwa kugusana na mwanamke.
Naam.
Naam. Ukirudi kwa Imam Malik ni mpaka iwe ni kwa shahwa, kwa matamanio. Sasa unapokwenda kufanya tawafu, wanaume na wanawake wote wako pale mbele ya Kaaba wanafanya tawafu, utaguswa mara nyingi.
Naam.
Kama ukuguswa juu utaguswa chini kwenye miguu. Kwa hivyo ukisema hutochukua kauli ya Imam Malik, kila dakika mbili tatu utakuwa unakwenda utawadha ukirudi.
Ndio.
Kwa hivyo pale unaruhusiwa kufanya talfiq, ukachukua kauli ya mwanachuoni mwingine kwa sababu ile dharura iliyokuwa pale, lakini wewe ukiwa katika madhhabu unafaa kuconcentrate na ile madhehebu moja.
Ulokupata pale. Pengine swali moja la WhatsApp la mwisho kulingana na wakati, na maswali mashallah leo ni nyingi sana, nitaninuia radhi, mengine nitayasoma wiki inayokuja. Anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu.
Munifafanulie kuhusu madhehebu ya Ibadhi, na ni kwa nini madhehebu ya Ibadhi hayakupata umaarufu Afrika Mashariki, ingawa twajua Maomani ndiyo waliokuwa wana watawala hapo mbeleni.
Naam. Naam.
Ni Omar kutoka Pangani, Nairobi.
Naam, madhehebu ya Maibadhi taban ilianzishwa na Abdullah ibn Abad, ni moja katika madhahib, lakini haimo katika madhahib za Ahlu Sunna wal Jamaa.
Naam. Naam. Ahli Sunna. Naam.
Madhehebu ya Ibadhi ni tofauti kabisa na madhahib ya Ahlu Sunna wal Jamaa. Na sisi huku kwetu Afrika Mashariki kulipata nguvu ya manhaji ya Ahlu Sunna wal Jamaa, ndio maana madhhabu ya Maibadhi haikuenea, ikabaki ni kama madhehebu ya watu wa maeneo fulani, yani kina fulani ambao kwamba asili yao ni Omani, kwa hivyo wao wamebaki katika ule yale madhehebu yao ya kiibadhi.
Maalum. Ya kiibadhi.
Naam.
Naam, Saidi, nafikiri wakati unakwenda unayoyoma, na mazungumzo ya usiku wa leo ilikuwa ni madhehebu katika Uislamu.
Naam.
Wiki inayokuja nafikiri tumepata ufafanuzi, tutazungumzia ikhtilaf ama adabu ya kutofautiana na zuoni.
Naam.
Nasiha yako usiku wa leo.
Nasiha yangu ni kuwa sote tumfuata Mungu na Mtume, sote tufuata dalili.
Naam. Naam.
Asije mtu kusema kuwa fulani afuata kichwa chake ama mfuata shekhe. Tumfuata Mtume kwa ufahamu wa mwanachuoni fulani, na yule sisi ambaye kwamba tufuata ufahamu wake ni wa mtu wa zamani, wa zama bora zile karne tatu, si wa zama zetu za sasa.
Alayhi salatu.
Kwa hivyo asije mtu akatulaumu kwa nini nyinyi mnafuata mwanachuoni hamfuati kitabu na sunna. Tunafuata kitabu na sunna, na tumesema hatutaki badala ya kitabu na sunna, lakini tunafuata kwa ufahamu wa wema waliotangulia, sio kwa ufahamu wa mashekhe ambao kwamba wako katika zama za sasa.
Ndio. Kwamba naam. Naam, tunaomba dua katika usiku wa leo.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, sallallahu wasallama ala nabiyyi Mustafa. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhairi lilkhairi wa a'anahum alayhi, وفقنا للخير وأعنا عليه، لا تمنعنا خير ما عندك بشر ما عندنا، فضلا وجودا وامتنانا وإحسانا. اللهم أكرمنا ولا تهنا، وارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، اغفر ذنبنا وارحم موتنا، واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا، اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin. Ya. Amin ya Rabb. Amin. Naam. Naam.
صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Amin ya Rabbal Alamin. Ndugu mpenzi mtazamaji, kufikia hapa sina budi kukuaga kwa wote ambao wamefanikisha kipindi chetu usiku wa leo, na kwa niaba ya studio ya Alhuda TV tunakushukuruni nyote. Na leo nimeona ndugu zangu mbalimbali kupitia mitandao mbalimbali, walioko Sweden, walioko Britain, walioko Dubai, wote tunawashukuru. Na meseji na jumbe ambazo kwamba zimeshuka sikuwa nimezichuja, lakini biidhnillah nitaziweka katika wiki inayofuatia, tutaweza kuzifafanua. Mimi sina budi kukuaga na kutakia usiku usiokuwa na bugdha. Tutaonana wiki inayofuatia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wa ila liqa.